Hoja yangu ilikuwa ya kwamba Mtume Muhammad wakati anapoenda kwenye pango, anaenda hajui imani ni nini wala kitabu ni nini.
Ndio. Twende mpaka alipotoka.
Haya, wakati anapotoka kwenye pango, anapokuja sasa anapatana na Mkristo. Huyu Mkristo ndiye anayemwambia yule amekutokea huko anaitwa Yanusi, sijui Yanusi. Wacha nisome hapa. Kwanza wacha hivyo wanasema ati ni malaika. Hiyo ni mambo yao. Hakuna kitu ambayo aliambiwa ati ni malaika alimtokea. Yeye aliambiwa ya kwamba mwenye amekutokea huko kwenye pango anaitwa Namus.
Sawa mwalimu, hapo hapo hapo.
Namus. Sasa okay.
Hapo hapo hapo. Sasa tuendelee mwalimu, pale ulikuwa sasa ndio unasoma. Twende mwalimu Ndacha. Ulikuwa unasema.
Mimi sasa unajua hiyo
Kashasahau.
Ulikuwa ndio unachukua hiyo usome.
kuna kitu ambaye iko kwa siri ya Uislamu ya kwamba unapoona kimeumana unaleta vurugu ile maneno isi ile maneno
Ndio. MBOGO tulia, twende mpaka mwisho. Tulia.
Tatulia.
ile maneno
Anaumia Ndacha hapo, usione hivyo.
Tulia, twende mpaka mwisho.
si unasikia
Kama anaumia sisi tutaona tu, twende. Ataumia lakini atatoa maneno.
Haya, sawa.
Hata aumia sisi tunataka atoe maneno. Toa hapo maneno mpaka mwisho. Twende kwanza. Hapo ameingia pangoni hajui chochote. Katoka. Tusomee hapo tuendelee.
kakitoka kwenye pango ndiye anapatana na Mkristo.
Okay.
Unaona eh? Sasa sikiliza. Kuna hadithi ambayo nilikuwa nataka niitoe hapa na amenikoroga akili huyu mtu, na nilikuwa naye nilienda kuwa nafungua. Sasa amenikoroga, sijui hata ni majini amerusha hapa ama
Sababu
imagine mwana, nilikuwa naifungua maana inasema hivi.
hizo. Kwani niliposema kasisahau, sasa nalaumu maana kasasahau.
Inasema ngoja nikuonyeshe, ngoja nikwambie vile ninavyosema na nitaipata tu saa hii hapa. Ya kwamba Uislamu kabla Ukristo kabla ya Uislamu.
Sawa. Ndio. Ndio.
Anaeleza hivi.
Sawa.
Oh, nimekumbuka iko kwa Aruru al-Marjani. Nimekumbuka.
Sasa nikwambia umesahau.
Siko naye. Sikusahau. Sasa sikia. Ukristo ulikuwepo kabla ya Uislamu.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu Mtume Muhammad anapotoka kwenye pango, akienda alikuwa hana imani na hana kitabu.
Ndio. Sawa.
Akitoka huko kwenye pango ndiye amekuja na kitabu na akaja na imani ya Kiislamu.
Okay.
Lakini anapata kuna Mkristo tayari.
Ndio.
Kwa hivyo imani ya Wakristo ilikuwepo kabla ya Uislamu.
Okay.
Hiyo ndio lengo yangu. Sasa katika Qur'ani hii 62
Mzee Nobo. Ndio.
mstari wake ni watatu. 62 mstari wake ni watatu. Inasema hivi. 62 mstari wake ni watatu. Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao.
Ndio. Ndio.
Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Okay.
Tuliokuja nyuma.
Nyuma.
Kwa hivyo kuna waliokuwa mbele na hawakuwa Waislamu.
Ndio.
Waislamu walikuja nyuma kwa mujibu wa aya. Mtume Muhammad akienda kwenye pango hana imani, hana kitabu. Anapokuja kuna Mkristo, wakati yeye akienda alikuwa hana imani, lakini akija akaja na imani.
Na imani.
Imani, kwa hivyo imani yake imekuja nyuma ya Wakristo, ilikuwa imetangulia.
Okay.
Yeah. Na ndio unaona katika Qur'ani hii 12:19 inasema hivi.
Ndio.
Qur'ani 12 mstari wa 19 inasema hivi kwa ajili ya kuthibitisha hilo.
Ndio.
12:19 inasema ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamkuta mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake kupada ndoo ile, kamuona mtoto, alisema ewe furaha njema. Huyu mtoto anaogelewa hapa ni Yusufu. Yusufu wakati alipokuwa anauzwa na ndugu zake. Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, halafu akauzigizia Uislamu kuwa ndio umekuja na kuuza watu. Kwa hivyo Ukristo ulikuwepo miaka 4000 zaidi wakati Uislamu unakuja na Muhammad baada ya miaka 4000. Kwa hivyo na nimesoma dalili.
Ngoja hapo hapo, kabla sitaki niende kwanza kwa huyu hapa. Mtume Muhammad akija na Uislamu miaka 4000 baadaye, kuna shida gani tukimfuata sisi ambao sasa tupo kwenye hiyo miaka ya 4000 baadaye?
Sasa inakuja hapo. Sasa ikija hapo ni kwamba yeye hajatumwa na Mungu.
Kumbuka Uislamu wenyewe amepewa na Mwenyezi Mungu ndio maana. Sasa twende basi hapo. Tuambie kwamba hajatumwa na Mungu.
Qur'ani 4:79.
Ndio. Sababu kama ni shida tu kwamba kwa sababu amechelewa kuja ndio tusiamini. Hata Yesu mwenyewe alichelewa kuja. Kwamba tusimwamini tu Uislamu wakati umetoka kwa Mungu kisa tu umechelewa. Tuthibitishe hapo ndacha kwamba Ukristo Uislamu.
Patamu hapo.
Sikia. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo. Nasi Tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Okay.
Kwa hivyo hapa kuna wale ambayo wanamtuma Muhammad, wanampeleka Mungu akiwa shahidi.
Walimpeleka. Ndio.
Hawa watu ni akina nani?
Ndio.
Hawa watu katika ile Al-Haq Maktum wanaitwa nani na nani?
Ndio. Ndio.
Ndio huyu hapa.
Kwanza hao waliokuwa wanamwambia wema uliokukuta umekupoza sijui ni walikuwa ni kina nani hao?
Si ndio tunatafuta hapa?
Sawa.
Tumekuleta kwa watu. Si ndio wanasema tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ndio. Ndio. Kuna watu wanaongea hapo. Ndio.
Anasema Hadija akaondoka na kwenda naye kwa Waraka bin Nafai.
Ndio. Ndio.
Sawa? Sasa huyu ndiye anusu mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu alimteremsha kwa Musa. Natamani niwe hai wakati utakapokutoa jamaa zako. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu akauliza, hivi watanifukuza? Akajibu, ndio, hawajawahi kutokea mtu mfano wa vile ulivyotokea wewe, na asifanywe adui. Iwepo nitakuwa hai Waraka mpaka wakati huo nitakunusuru. Baada ya siku hiyo Waraka hakuishi siku nyingi, akafariki dunia na wahai ukakatika. Hapa yule ambaye amemwambia wewe Muhammad sasa jitangaze kuwa wewe ni mtume ni Waraka na Hadija.
Wewe ni mtume sasa, mimi nakuona kabisa wewe ni mtume. Kumbe sio mtume alikuja akasema mimi ni mtume.
Hapana.
Yeye alikuja akaambiwa wewe ni mtume.
Alikuja akaambiwa wewe ni mtume. Yeye hakuja akasema mimi ni mtume. Yeye alitoka huko kwa pango akiwa ana wasiwasi.
Tofauti na Yesu aliyekuwa anasema nimetoka kwa Baba.
Hakusema nimetoka kwa baba. Yeye alitoka huko na wasiwasi.
Kumbe mtume hajadanganya kitu hapo.
Yeye ametoka huko anasema mimi nina hofu. Kwa sababu ana hofu.
Yeye alisema ana hofu.
Ndio hii.
Hapo maandiko hapa tujaona hapo akisema ana hofu.
Ndio hii hapa. Ndio hii.
Okay.
Ndio hii. 12. Nakupendea kwa sababu huna upendeleo.
Mimi nauliza maswali nielewe. Upendeleo unapendelea lakini nataka nielewe kwanza kabla sijaanza kuendelea.
Napenda hivyo. Inasema hivi.
Ndio.
Basi mtume, inakuja ni ukurasa wa 12. Kitabu hiki kimeandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya ambaye ametafsiri Qur'an.
Okay.
Ndiye mwandishi wa kitabu hiki.
Mimi nakikubali pia.
Sawa.
Sawa?
Soma.
Anasema basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampada.
Ndio.
Akataka kufunikwa manguo, mara akawa anatetemeka kwa derema na anaweseseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunisuga.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwanza yeye akitoka huko kwenye pango ametoka na wasiwasi na anaogopa.
Na anaogopa.
Bibi Hadija pale pale
Mdakiza.
alimudakiza akamwambia, wacha hayo, sio yatakayo kuwa hayo. Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Huwezi kuchezewa mtu mwenye sifa zako. Wewe unatazama vyema jamaa zako, unachukua mizigo ya hata watu wasiokuwa wako. Unawadhihirishia watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye ako nazo. Unafanya hivi na unafanya hivi. Furahi ndugu yangu, tua huyo wako. Warahi mimi naona umekwisha kuwa mtume.
Okay. Yeye sasa naambia anasema.
Unaona? Anamwambia wewe sasa umeshakuwa mtume. Nani amesema hapo? Hadija.
Na hayo maneno aliyosema hapo warai, naona wewe umeshakuwa mtume.
Tunaenda kipengele ya pili.
Kwa hiyo kumbe Hadija alikuwa anajua mambo ya Allah. Ndio maana hapa anasema walai au tusemeje hapo anaposema walai.
Huyu Allah alikuweko huko, maana hata baba yake Muhammad anaitwa Abdalla. Kwa hivyo kuna Allah alikuwa anaabudiwa na Waarabu kabla Muhammad.
Okay. Okay.
Alikuweko. Maana hata babu yake.
Kuna Allah alikuwa anamjua.
Na Waarabu tu. Alikuwa anaitwa Waarabu, walikuwa na miungu yao na walikuwa wanaita Allah hata mandazi.
Una ushahidi usema unasema utasoma wanaita Allah.
Ni nitasoma saa hii.
Soma tu.
Sawa.
Ona huyu bwana.
Tuendelee.
Unauliza vitu gani?
Tuendelee. Tuendelee.
Sitakutolea hapa utashangaa sasa.
Haya sawa.
Wacha nisome hapa.
Sawa.
Unajua nainamisha hii mewani yake hapa, anazungulia hapa kando. Inasema
Sio kama nachungulia. Ya, mimi ndio maana nimekuambia kitabu hicho nakikubali ili usije ukaona kuna kitu ndio nakikubali.
sikiliza. Umesema umekikubali. Sasa ngoja nikisome.
Sawa, twende.
Sasa mbona unasema nachungulia? Nachungulia nina wasiwasi gani?
Twende. Twende.
Mimi nataka umalize ili nikunyooshe hapa.
Mtume
Unapoteza muda.
Twende ndacha, twende ndacha, ndacha.
Wewe unaenda.
Twende.
Nimekuja kwa kazi moja.
Aya, mtume
Sawa.
ulipouchukua usingizi, alitoka Bibi Hadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nafai, padre wa Kinasara, akamjuvia haya.
Ndio. Ndio.
Yule padre akamwambia, utume huo kashapata utume mumeo.
Okay.
Kwa hivyo hapa utume ameambiwa ashapata utume na Hadija na huyu Waraka.
Waraka sasa anamwambia Hadija, wewe kamwambia yule ameshapata utume.
Mwambie kashapata utume. Sasa ile aya inasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtu na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Ndio. Mtume. Ndio.
Kwa hivyo wale wanampeleka Muhammad kuwa mtume na wanatangaza utume wa Muhammad ni Waraka na Hadija.
Na Hadija
Naye Mungu ni shahidi.
Ni shahidi.
Kwa hivyo Muhammad hajatoa utume wake kwa Mungu.
Okay.
Ametoa kwa wanadamu Waraka na Hadija.
Kwa sababu hilo ndilo swali ambalo nilikuwa nataka niulize, na tuna maswali mengi sana ambayo tayari najua Sheikh ya noti na majibu mengi ambayo unayo, inawezekana na utakuwa na maswali. Tuanzie hilo hilo la kwanza kwanza. Hiyo unajua ni Qur'an ngapi hiyo inayosema wema uliokufika umekupa hivyo?
Mbili amesoma nani hiyo 79.
Kwa hiyo tayari unaijua, haina haina haja kuirudia.
Naijua hiyo aya. Ehe.
Nataka tu umwambie mtu ambaye anasikia leo kwa mara ya kwanza kwamba mtume alitumwa na Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi wakati anatumwa.
Ehe.
Walimtuma kina nani? Huyu hapa kashatoa kwamba ni Hadija na Waraka. Lakini sasa Okay, ngoja malizie, ngoja malizie.
Kabla sijamaliza maana itakuwa muda. Wacha nimalizie hili. Aliomba ushahidi.
Okay.
Haya, maliza.
Aliomba ushahidi.
Ndio.
Wacha niweze kusoma kitabu kiko hapa.
Kwamba Allah alikuwa anaabudiwa na Allah ni miungu yao ya Kiarabu, sio Mwenyezi Mungu.
Sahihi Muslim. Kidogo tu. Inasema Mtume Muhammad analia kwa sababu wazazi wake wako motoni.
Okay, ndio ile sawa.
Ni ile tu.
Okay.
Ambaye
Aliomba ushahidi.
Soma.
ni Sahihi Muslim 203.
Okay. Ndio.
Ni chapter ya 88.
Ndio.
Anasema clarifying that whoever died upon disbelief then he is in the fire. Sawa?
Ndio.
Ako in the fire.
Okay.
And no intercession of relationship with those who are across the Allah will be of any evil of him. Haya, wacha ni oh, utaitaka nitakupa.
Usifunike hiyo, nitaitaka.
Lakini mimi nilivyolielewa hilo andiko ni kwamba limesema kwamba wale waliokufa wakiwa bado hawajaikiri imani, yani labda kwa
Kwanza imetaja
Mimi namaliza kusoma, msiwe na haraka.
sawa, sawa.
sawa, alafu utairudisha hapo.
Inasema a man ask.
Ndio.
Sasa naendelea. Where is the father messenger of Allah?
Ndio.
Ako wapi baba ya mtume?
Huyu mtume wa Allah.
He replied, your father is in hell.
Ndio. Okay.
When he turned his back, he said, my father and your father are in hell. Wako katika jahannam. Ngoja nikupe.
Ilete.
Wacha nikutumie.
Mimi nataka nisomee hapo hapo.
Sina kutumia kwa simu yako. Kwani simu yangu natumia?
Sawa.
Sasa mpaka unitumie mimi
Sina mtumia kwa simu yake afungue.
Sawa.
nifungue, hujui kama kuna bando una nini. Wewe nipe nisome hapa hapa kabla haijapoa.
Nitakupa, usiwe na wasiwasi. Kama una bado nitakupea yangu.
Sawa. Basi tuendelee kujibu. Basi wewe
Weka wewe yangu kama una bado. Kama una bado weka faida.
okay.
Ndio hiyo nakutumia hapa soma. Ndio hiyo mimi.
Sawa. Tuanzie kwanza hiyo. Hayo yote hayo atakuja yaseme.
Tutakuja. Wewe inaingia huko utaiona.
Tutakuja tutasema. Lakini nataka tuanzie hiyo uliyosema ni mbili ngapi hiyo?
Ehe, haya twende hapo pamoja.
Hiyo hiyo tuijibu kama ilivyo. Kati ya maneno ambayo yanakuwa magumu sana kujibiwa na Waislamu ni pamoja na hilo. Na ni mara nyingi sana nimeshuhudia. Lakini kwa sababu leo tupo hapa na Sheikh MBOGO. Kweli kabisa mimi hiki ninachosema ni cha kweli. Sana sana nikitoaga hilo huwa anakuja anatolewa kwenye Biblia, Yesu amesema hivi na hivi, sio mbaya.
Ale.
Lakini kwa leo nataka tu lijibiwe kwanza hilo wakati tunaendelea kujibu, lakini tuanze nayo hiyo ya kwanza. Sisi tumekupeleka na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Waliompeleka ni kina nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Tuendelee sasa.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyempeleka. Sasa nataka tu hapa nikifundishe kitu, nataka ni kwa sababu ametumia muda mwingi, nataka niokoe muda na mimi.
Sawa.
Ni kwamba alisoma 2:97 kwamba wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliofikia nafsini mwako.
Mungu umetoka nafsini mwako.
Unaona?
Ndio.
Ni wewe mwenyewe umeyafanya mambo hata yakakufika hayo. Kwanza ile aya ukianzia huko 66 ilikuwa ni mjadala baina, ngoja kwanza sasa,
Ndio hii haya shika.
Haina haja.
mbona
Okay.
Mwacha fundishe kwanza.
mimi nimesema nafupisha.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naingia kwenye pointi.
Fundisha tu, fundisha tu, haina shida.
Naingia kwenye pointi. Kwa hiyo ukianzia nyuma ilikuwa ni hoja ya watu ambao walikuwa wanamlazimisha Mtume sawa sawa aende kupigana vita wakati amri bado. Sasa ilivyokuja amri ya Mwenyezi Mungu, nendeni mkapigane, watu wale wale wakarudi nyuma.
Ndio.
Ndio ile aya ikashuka kwamba wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ubaya uliokufikia umetoka nafsi mwako mwenyewe, umefanya hata akakuta hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa kuna hoja ya vita hapo, alikuwa analaumiwa mtume sawa sawa.
Sawa.
Lakini mwisho ukiendelea na aya inaonyesha kwamba hata wema umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya pia umetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale tayari amri imekuja, wao wamekataa.
Okay.
Tuache sasa, nije kwenye pointi, kwa sababu pointi ya hiyo kusoma hiyo aya ni pale kwamba Mwenyezi Mungu ni nini? Ni shahidi.
Ni shahidi.
Labda sasa nijibu hilo. Umesema Waislamu huwa inakuwa ni gumu.
Huwa wajibu kwamba sisi mimi nakubali.
Inawezekana wanajibu ila hukubali majibu. Sasa mimi sikiza. Twende.
Sisi tunakupeleka, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mimi hapa naongea na wewe na Ndacha hapo ni shahidi.
Vizuri. Kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu kuna sehemu ametumia wingi badala ya umoja. Hata akisema sisi anakuwa ni Mwenyezi Mungu yeye.
Ndio.
Na haite hii aya kwamba Mwenyezi Mungu ni mtume wa nani? Muhammad Rasulullah. Ukisoma 49:29 Qur'an.
Ndio.
Labda nisome, maana anaweza kusema labda sio. Labda ni sawa.
Wewe twende tu moja kwa moja kama unajua, wewe twende tu. Haina haja hata.
Kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja nao ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na hurumiana wao kwa wao. Utawaona wakinama na kusujudu katika kumwabudu mwenyewe katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Hapo nimefupisha. Lakini kuhusu aya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi zipo nyingi. Mfano ndio hiyo 48:29 Qur'an. Wenye kuandika pia waandike na wafuatilie hiyo aya inavyosema. Lakini hoja ya msingi ni kwamba na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Sisi tunakupeleka na huyu Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Sasa aliyepeleka huyo ndio shahidi, na ndio maana shahidi mkweli ni shahidi namba moja. Kwa sababu mfano, nitoe mfano wa kawaida kabla sijaenda kwenye aya. Kwa mfano mimi labda mimi wewe ni baba yangu, sawa bwana Simulizi. Umenipa pesa ukanituma dukani.
Ndio.
Baada ya kwenda kanunue kitu fulani, ikatokea kule dukani labda nimetaka kununua kitu, nikamwambia hujaja na hela, hujatoa hela. Wewe uliyenituma ndio ushahidi kwamba alivyoondoka hapa nimempa pesa 10,000 huyu ni kweli nimempa pesa.
Ndio.
Labda saa nyingine nimetoa 10,000 nikamwambia umetoa 2,000.
Ndio.
Kwa hiyo wewe uliyenituma ndio shahidi sahihi kwa sababu ndio uliyetoa pesa.
Kweli kabisa.
Kwa mfano huu ni kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa shahidi kwa sababu yeye ndio aliyemtuma, na ndio maana
Mwenyezi Mungu ni shahidi, tunakubali aliyemtuma.
yeye mwenyewe ndio aliyetuma na ndio shahidi namba moja. Na malaika pia wanashuhudia kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na sisi binadamu tunashuhudia kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa unapokwamba mbona wananipeleka kwenye Biblia, muda mwingine kwenye Biblia huwa mnapelekwa kwa sababu huwa hamuelewi baadhi ya vipengele. Kwamba je, Mungu anaweza akatuma akawa shahidi?
Hilo bado sijaelewa.
Hilo unakubali? Yeye mwenyewe atume hapo awe shahidi?
Kwanza nakubali Mwenyezi Mungu anaweza katuma na akawa shahidi, lakini nachojua kwamba mtu mwingine anaweza kakutuma wewe na Mungu bado akawa ni shahidi.
Na akawa sawa. Lakini sasa
Lakini na Mwenyezi Mungu naye anaweza kakutuma akiwa shahidi yeye mwenyewe, anaweza kakutuma.
sawa. Sasa
Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo anaweza akawa shahidi watu wengine wanavyokutuma. Inawezekana wengine wanakupiga, yeye anashuhudia, ni shuhuda.
ndio sawa. Sawa. Lakini kuhusu utume
Kwa lile pale la mbili, lile linasema tumekupeleka kwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
ndio.
Hebu ongea basi hivyo hivyo tuone Mwenyezi Mungu akiwa anacheza kote.
Mwenyezi Mungu, ngoja kwanza, kwa mujibu wa yeye Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Vyovyote tumeshakubali.
Labda tuende kwenye haya sasa hivi tuisome.
Hapo sasa si imekubali kabisa Mwenyezi Mungu, hata aya yenyewe inasema hivyo hivyo.
Tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye mtume Muhammad kwa watu na yeye mwenyewe ni shahidi. Wala yeye na mashida.
Yaani kivipi pale kwamba sisi tunakupeleka na Mwenyezi Mungu ni shahidi?
Na ndio maana sasa muda mwingine mnalazimika nyinyi tupeleke kwenye Biblia kwa sababu Kiswahili mnachopewa huku ukielewi. Labda ukipewa mfano wa Kiswahili kilichotumika kwenye Biblia kikiwa kimefanana na huku ndio unaweza ukaelewa. Ndio sababu watu huwa tunatumia maandiko kama kamusi. Sasa naomba nitumie kamusi ya Biblia.
Okay.
Tukienda katika Biblia Yohana 5:37.
Ndio. Ndio.
Naomba tuisome.
5:37.
5:37.
Yohana.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Okay.
Nimefupisha. Kwa mujibu wa hilo andiko ambao Yesu anasema, naye Baba aliyenipeleka amenifanyaje?
Umeongea sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Ndio shahidi yangu mimi.
Amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Anaongea Yesu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anawatuma manabii wake kwa siri.
Ndio.
Na Mungu huyo ndio anakuwa shahidi.
Ndio.
Na shahidi mkweli ni Mungu kuliko kuwa mtu au malaika anaweza akakosea, lakini Mungu akiwa shahidi ndio kitu sahihi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ushahidi wa Yesu hapa kwamba ametumwa na Mungu, sisi hatuna mashaka kwa sababu shahidi ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Na hapa sisi tunakubali kwamba Yesu katumwa na Mungu na Mungu ni shahidi.
Na Yesu hapa ameongea mwenyewe kwamba jamani, mimi nimekuja na shahidi yangu ni Mwenyezi Mungu, aliye ndo Baba mwenyewe aliyenipeleka ndo shahidi yangu.
Ndio. Sawa.
Yesu anaongea.
Sawa.
Mtume hajaongea yeye.
Kwa mujibu wa Qur'an, wahai wanafunuliwa Muhammad.
Okay.
Wahai huu wanafunuliwa Muhammad.
Ndio.
Sasa mimi naomba labda kama vipi tuisome ile sura.
Mimi naomba andiko hili ulisome.
Tuisome, Naomba tuisome.
Sawa.
Au nisaidie kusoma hapo.
Sawa.
Wacha nikusomee
Nisome.
Sawa.
Qur'ani 4:79.
Ndio.
Sawa.
Inasema hivi.
Ndio, kwa sababu ukikumbuka hapo kwenye Biblia Mungu hata pale Yesu anabatizwa anasema huyo ndiye mwanangu mpendwa, Nimpendaye.
Huko tutaenda japo yale maneno
Sawa, haina shida, nazungumzia kwenye lugha.
sio ya Mungu.
Nazungumzia lugha.
Sawa, ni lugha tu.
Nazungumzia lugha.
Kwa hiyo Mungu na mmetumia huko kama kamusi. Sema twende tusome huko, tusome.
Nazungumzia lugha. Ndio maana nazungumzia lugha. Pale pale Mungu anasema huyo ni mwanangu, msikieni yeye. Sio kwamba yeye anasema mimi ni shahidi yake huyo. Msikieni yeye mwenyewe anaongea. Ni kama hapa hata angesema wewe hiyo hapo hiyo kwamba mimi nakupeleka na mimi mwenyewe ni shahidi, au mimi nimekupeleka na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Ngoja kwanza. Tusome sasa andiko kwa sababu nimefunuliwa.
Sawa, sawa.
Nisaidie kusoma.
Wema uliokufikia.
Ndio.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndio.
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ndio.
Maliza.
Hapahitajiwi shahidi mwingine.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo aya sio anayeongea, kwa mujibu wa kinachoelezwa ndani ya Qur'ani, ikiwa ni aya ni Mwenyezi Mungu.
Yaani huyu anayeongea anasema kabisa hakuna haja ya shahidi.
Hiyo sio hadithi wala sio maelezo. Ndio maana tukisoma maelezo tunataka ijulikane maelezo, ikiwa aya ni aya.
Kuna kitu moja ambaye iko hapa, kuna kitu inaitwa full stop Kidogo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Huko kote tutaenda, ngoja kwanza.
Inasema hivi, wema.
Ngoja kwanza wewe, ngoja kwanza. Wewe kazi iliyopewa wewe ni yako, sio ya kufasiri.
Okay.
Kazi iliyopewa wewe ilikuwa ni ya kusoma tu.
Aliruka nukta.
Ehe. Cha msingi hizo nukta hata hazitakusaidia, hata tuseme kwenye nukta koma nini bado hazikusaidii. Pointi ya msingi ni kwamba tukikuta imesomwa aya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kikutwa ni maelezo, ndio maana tunaweza kusema haya maelezo ya mwandishi. Ikikutwa ni hadithi tunasema hii ni hadithi. Kwa hiyo ukikuta aya yote imesema hapo, kwanza anayesema ni Mwenyezi Mungu. Awe anamnukuu mtu, awe ni yeye mwenyewe, lakini anayesema ndani ya aya ya Qur'ani ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu anasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na
Hakuna hapa sema.
Okay.
nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Hakuna hiyo. Hapa inasema tu.
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Basi ngoja nisome mwenyewe. Ngoja nisome mwenyewe.
Hakuna hiyo.
Ngoja nisome mwenyewe.
Unaona ameanza kuongeza vitu hapa.
Ngoja kwanza, usitake kuongopa.
Sawa, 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 sawa mwalimu wangu. Mwalimu wangu hapa naona kabisa anasema wema uliokukuta umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ngoja nisome mwenyewe.
Hii tu sentensi peke yake yenyewe.
Ngoja nisome mwenyewe.
Kwa uelewa wa kawaida wa lugha sioni kama ni sawa.
Usitake kujificha. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Inasema sema.
Ngoja kwanza.
Sawa.
Nasema hivi. Kama nilivyosema awali kwamba hiki ni kisa kinaanzia nyuma.
Sawa, haina shida.
Sawa?
Tusome hapo.
Sawa, ngoja kwanza.
Tusome hapo.
Nataka kwanza, ngoja kwanza.
Ulishasema hiyo.
Kwa sababu nimechukua kitabu, lengo nataka watu waelewe.
Sawa, sawa basi sema.
Sasa tunakuja katika aya 79. Nasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umeyafanya hata yakakukuta hayo.
Ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Mwenyewe unaona. Sasa kwa mujibu wa aya hii 79, Mwenyezi Mungu ndio anazungumza, anasema yeye ni shahidi wala hapahitajiki shahidi mwingine. Aya 80, mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu, kwani anayoamrisha mtume yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu huyo anaongea.
Unaona? Na anayekengeuka anajidhuru mwenyewe.
Ndio.
Hatukukupeleka wewe kwa kuwa mlinzi. Anasema hatukupeleka wewe. Ngoja. Maandishi ni madogo kidogo. Anasema na hatukukupeleka wewe kuwa mlinzi juu yao, wakipotea ulaumiwe wewe, la haukufanya hivyo. Na wakasema tunatii, lakini wanapotoka kwa kundi moja miongoni mwao hushauriana usiku kinyume cha yale walioyasema hapo mbele yao, na Mwenyezi Mungu anayaandika yote hayo wanayoshauriana. Basi waachie mbali na mtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha. Kwa hiyo hapo wanaosema ni Mwenyezi Mungu. Sasa hoja ya msingi, akachukua aya hii akapeleka kwa Waraka bin Naufal, ni makosa makubwa sana kule, akisema kwamba mtume kule alikuwa hajajua mpaka alichoambiwa.
Okay.
Sasa ngoja tusome hapa, nina kitabu hicho kimeandika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Mtume Muhammad.
Nataja ukurasa wenye kusoma.
Ndio.
Unasoma ukurasa wa 8.
Ndio.
Ukurasa wa 8. Tanza hapo inasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam atumilizwa. Ilipofika umri wa miaka 40, ndio mida niliyokanusha ile 38 uliyosema awali.
Ndio.
Hapa ni 40. Ilipofika umri wa miaka 40 alipewa utume wa walimwengu wote, wahai, na namna ya kwanza aliyokuwa akipewa ni wa namna ya ndoto za kweli. Alikuwa hauti ndoto yoyote ila kuwa huwa vile vile kama Alivyoota. Wahai ni yale maamrisho anayoamrishwa basi. Ngoja.
Okay.
Na, ni yale maamrisho anayoamrishwa. Sasa hapa tunaendelea, anasema wahai alikuwa akipata kwa njia ya kuletewa malaika Jibrili, wahai wa ilham, kutiwa ndani ya moyo wake na kusema na Mwenyezi Mungu mwenyewe kama alivyopata zile hadithi za Kudsi. Mwenyezi Mungu alimfanya akawa anapenda sana kukaa peke yake, akawa anapenda kwenda kwenye pango la mlima. Tunaanza sababu mpaka za kwenda pangoni. Mlima wa Hira, akakaa huko mwezi mzima peke yake kila mwaka. Baada ya mwezi hurudi nyumbani kwanza, akiingia mjini Maka, hufululiza moja kwa moja mpaka msikitini akatufu Alkaaba. Kwa hiyo zipo baadhi ya ibada ambazo Mtume swalla sallam alikuwa akizifanya, ibada sahihi za kupitia wahai anaofunuliwa au ilhamu anaopewa katika moyo wake.
Sawa.
Kwa alikuwa akiingia katika Alkaaba na akatufu, na huenda nyumbani kwake. Hata Mwenyezi Mungu alipotaka kumpa utume, kwanza hapo ukumbuke, ndio maana akasema Mtume swalla sallam alikuwa akiongozwa na Mwenyezi Mungu hata kabla ya kupewa utume.
Ndio.
Huwa manabii wanalindwa wasije wakafanya ushirikina, wasije wakaabudu masanamu, na ndio maana hakuna kiashirio chochote kinaonyesha mtume aliwahi kushiriki ibada, na ndio maana alikuwa akikimbia akaenda kujificha pangoni kwa kuona zile watu wanaoyafanya pale, akawa anachukia, anaenda kujificha, anakaa peke yake. Tumesoma hapo.
Ndio.
Anasema Mwenyezi Mungu alipotaka kumpa utume na kuongoza umma wa kibinadamu, ambapo ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani, alitoka kwenda katika pango la mlima Hira kama ada yake. Kwa maana yake ada yake na maana kila siku kawaida yake, Kama ada yake ya kila mwaka, mwezi mmoja hutumia katika pango hilo.
Ilikuwa ni kawaida yake.
Siku moja akafikiwa na malaika Jibrili. Sikiliza hapo.
Ndio.
Akafikiwa na malaika Jibrili.
Ndio.
Alafu tutakuja sasa kwenye kile kitabu alichokisoma cha Wakeze Mtume, nilichomwambia mimi nakikubali.
Sawa.
Anasema malaika Jibrili kwa mara ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanijia Jibrili. Mtume ndio anasema, sio wala hapo wala Bi Hadija.
Ndio.
Akanijia Jibrili, amesema mimi nimelala katika nguo za dibaji silk, akanambia soma. Hapa mtume anahadisia mwenyewe, sio wala hapa, na bado hajarudi nyumbani hapo, anahadisia mtume hapo ili kukanusha yale maneno anasema kule Waraka ndio amempa utume. Unaona hapa nasoma hapa, nasema na wanaosoma huko ni ukurasa wa 8. Jibril, na mimi nimelala katika nguo za dibaji silki, akaniambia soma. Nikamwambia sijui kusoma, akanikama hata nikaona nafa. Kisha akaniachilia, kisha akaniambia tena soma. Nikamwambia sijui kusoma tena, akanikama hata nikaona nafa. Ngoja kidogo nirekebishe miwani.
Sawa.
Naendelea. Soma, akaniambia, nikamwambia sijui kusoma tena, akaniambia hata nikaona nafa. Kisha akaniambia tena, akaniambia soma, nikamwambia sijui kusoma, akanikama tena hata nikaona nafa. Kisha akaniachilia, akaniambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaqin, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalami, allama al-insana ma lam ya'lam. Sasa hapo ndo akawa anaisoma Qur'an.
Okay.
Hajarudi nyumbani bado hapo. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Hajui kusoma.
Hapo aliambiwa asome mara tatu. Mara ya tatu ndio akasoma.
Akasoma.
Baada ya mara tatu kuisha zile ndio akasoma. Ndio aya ya kwanza hapo. Soma kwa jina la Mola, na itafsiri ya aya sasa. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, amemuumba mwanadamu kwa tone la damu. Soma na Mola wako ni karimu sana, ambaye amemfundisha binadamu ilmu zote kwa wasta msaada wa kalamu. Amefundisha mwanadamu chungu ya mambo yaliyokuwa hayajui. Surat Iqra, sura 96 aya ya kwanza mpaka ya 5. Sasa tunakuja hapo. Asema Mtume hapa, sio Waraka wala Bi Hadija,
Ndio. Wala sio Mungu.
Asema mtume mwenyewe ndo anasema maneno. Asema Mtume swalla salama, nikasoma kisha akaenda zake. Nikabumbuluka kutoka katika usingizi wangu, nikaona kama kwamba moyoni mwangu mumeandikwa maneno hayo. Nikatoka hata nilipofika nusu ya jabali. Sikiliza, hajafika kwa mkewe hapo.
Nusu ya jabali.
Bado ya nusu ya jabali.
Ndio.
Nateremka, nikasikia sauti ikitoka mbinguni, kama vile ulivyosema ile, si sauti itoka mbinguni, sawa eh?
Okay.
Ikatoka mbinguni ikisema, ewe Muhammad, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibrili. Kajitambulisha, na mimi ni Jibrili. Hebu naomba nisaidie kusoma, sije kuonekana maneno nimeyachomekea mwenyewe. Naomba anza hapa kusoma.
Asema Mtume, nikasoma kisha akaenda zake, nikabumburuka kutoka katika usingizi wangu, nikaona kama kwamba moyoni mwangu mmeandikwa maneno hayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nikatoka hata nilipofika nusu ya jabali na teremka, nilisikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, ewe Muhammad, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wapi? Huku hoja juu kwanza ni mtume na anajua na malaika amejimithilisha kwake na alimuona kwa macho, sio shetani, malaika Jibrili. Hata nikaja kwa Bi Khadija akaniambia, ewe Abul Qasim, ewe baba yake Qasimu, ulikuwa wapi? Kwa swala kwamba pangoni kule si Bi Khadija ndio alimpa, hakuna hapa. Khadija mwenyewe hata alikuwa hajui mtume alikuwa wapi. Nikamleta watumishi wangu kuja kukuita. Hata nikaleta watumishi wangu kuja kukuita. Huwa Bi Khadija anasema mpaka wamefika Maka na wewe bado hujafika, nami nikamueleza niliyoyaona. Kwa hiyo mtume ndio anamsimulia Bi Khadija aliyoyaona. Bi Khadija akaniambia, chukua bishara njema ewe mwana wa ami yangu na utulizane, kwani naapa kwa ambaye nafsi ya Khadija imo mikononi mwake, mimi natarajia kuwa utakuwa mtume wa umma huu. Kwa hiyo Khadija amejua baada ya kusimuliwa na mtume mwenyewe.
Okay. Sasa kuna lile andiko analosema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Kuhofiwa na nafsi aliyosema anahofia, sio kwamba anakataa utume. Ni kwamba amekuwa baada ya kupata ule akashikwa na wasiwasi. Ndio akasema nakwenda kote huko.
Ndio, anaona asije akawa mashetani.
Nahofia, naomba afunue hapo tupasome.
Nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Chezewa na shetani. Lakini kwanza huku tumesoma.
Unajua kwanza, kitu ya kwanza, ili maneno haya kwa ya ukweli.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Naomba mimi nisome.
Ngoja kwanza. Bado muda wako, bado muda wako.
Sina soma, si nikusomea.
Bado muda wako. Ngoja kwanza.
Anakusomea maneno hayo hayo.
Ngoja kwanza.
Mimi
Ndio.
Si mpaka na mimi nimruhusu.
nakusomea tu.
Sawa, haya tuendelee.
Si mpaka nimruhusu, mimi ndio mwenye pointi za msingi.
Tuendelee.
Wewe ulikurupuka tu ukaenda pangoni.
Tuendelee. Tuendelee. Huku tunazunguka sana naona.
Sawa? Usiseme tunazunguka. Ngoja kwanza.
Sawa, haina shida, tuendelee.
Simulizi naomba uwe fair.
Tuendelee. Tuendelee, tuendelee.
Naomba uwe fair. Mimi muda huo nilikuwa nikitaka kusema chochote ananizuia.
Tuendelee.
Sasa niachie mimi nijibu, si anavyotaka yeye.
Tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
Vinavyotaka vitabu. Na hapa nimesoma kitabu, sio maneno yangu ya kichwani. Na nikakupa usome wewe ili isionekane nimetunga.
Sawa, tuendelee. Haina shida, tuendelee.
Haya. Sasa baada ya kuthibitisha kwamba malaika Jibrili amejimithilisha kwa Nabii Muhammad kule pangoni na hapa kabla anafika nusu ya jabali alisimama na akatazama mbinguni akamuona malaika Jibrili na akamwambia, mimi ni Jibrili na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio, hapo tumeona.
Kwa hiyo tumeona kwa hiyo kwamba si shetani, hakuna cha shetani hapa.
Kwa hapa hakuna shetani.
Twende sasa huko. Asome hapo anapotaka sasa. Soma hapo anapotaka sasa.
Hii hapa anasemaje? Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia.
Anzia hapa juu.
Hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kishatimiza miaka 40, mara siku hiyo Jibrili alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kishakuwa nabii.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Sasa subiri sasa. Unaona nilichokuambia huwa anakwepa.
Sawa.
Kwa hiyo kwanza tumeanza kitabu hicho hicho alichokileta mwenyewe na ameng'ang'ania kisomwe.
Sawa.
Na ndio maana sikutaka asome kwa sababu angeanzia hapo.
Sawa.
Unaona? Sasa anaanzia maana ameiacha juu. Kwanza naomba urudie. Jibril amejitambulisha, hajajitambulisha, anza hapo tena.
Mara siku hiyo Jibrili alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kishakuwa nabii.
Ngoja, maana ya kudhihirika ni nini? Nataka na watazamaji wajue. Kudhihirika na maana ni wazi wazi.
Kumdhihirishia maana alionekana waziwazi.
Sasa kwa hiyo hapa huyu ni Jibril aliyesoma, anao tunayemtaja hapo, wala sio shetani. Twende.
Ndio, ni Jibrili.
Jibril huyo.
Na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikia.
Na vituko vingi alimfanyia, na tunaona kuna kule kama tulivyoeleza huku ndio kidogo waliongeza yale maelezo waliyatoa zaidi ya hapo. Hapo ameweka kwa kifupi. Endelea.
Vituko vingi alimfanyia, sawa. Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia. Na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo.
Tulia kwanza. Kwa hiyo hapo mtume aliporudi nyumbani kwake alifanyaje?
Alimhadithia.
Alimhadithia
Alichomhadithia kwa mujibu wa hapo atakao nini? Kwamba amekutana na Jibril na yeye ni nani?
yote yale yale yaliyotokea.
Kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa yeye mtume akawa baada ile tukio, kwa sababu ni mara ya kwanza na inaweza kumtokea kumuona malaika mara ya kwanza, hofu ikamjaa moyoni. Ili hofu alichokuwa hofu mtume sio kwamba alikuwa na hofu Jibril alikuta, huyu ashajidhihirisha na maandiko yako wazi.
Yeye sasa kamhadithia mkewe kila kitu.
Ehe, mkewe. Lakini sasa huku kwa sababu baada ya kufanya tu, ndio maana hata leo wewe ukiambiwa umeshinda bahati nasibu bilioni 1, pamoja kwamba pesa umeipata, lakini hofu dana. Kwa hiyo ni hofu ya kibinadamu, kwa sababu mtume ni binadamu. Tofauti ni kwamba kapewa wahi na yeye ni binadamu.
Ngoja tuone alikuwa anahofia nini.
Twende.
Mara akawa anatetemeka na nderema na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Kwa hiyo sasa ule hofu ile kwamba mtume anasema na hofia, lakini kwanza ashamhadisia hapo, hawajaeleza kwa kirefu kila kitu.
Amemhadithia kila kitu.
Kwa nini ahofu kuchezewa na shetani?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja tuendelee, ngoja hakuna kutuingilia.
Si wewe umekisoma, mimi usiingilie, tulia nikunyooshe hapa.
Tuendelee.
Mimi nimekuja kukunyoosha, kazi yangu ni moja.
Anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani.
Kwanza ameshamhadisia. Aliyeandika huyu mtunzi wa kitabu hiki hakuandika mambo yote. Ndio maana akasema kuna sawa.
Sawa, si hapa tayari ameonyesha amemhadithia.
Huku vishatajwa kule kumkama kufanya hivi.
Ndio, huko tumetaja, huko inaonyesha amemhadithia.
Na ashamhadisia na mtume anajua ametokewa na Jibril na akashamhadisia Hadija.
Ndio.
Sasa ile kwamba kujiwa na hofu sasa.
Ndio.
Soma hapo sasa.
Anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga.
Sasa hapo baada ya hilo tukio amemhadisia tayari tukio lilivyokuwa.
Ndio.
Lakini mtume bado akawa hofu anayo, akasema yani wasiwasi, ndio maana tunasema wasiwasi unatokana na sheitani. Kwamba mbona sasa ishatokea tukio lakini mtume bado moyo wake bado unapiga, una moyo, una hofu, akajifunika kwa ndelemo. Kwa hiyo ni hofu aliyomjaa. Sasa akaona hii hofu sasa ikizidi maana yake sasa nahofia nafsi yangu. Hii hapa inaonyesha hofu hii sasa. Nahofia nafsi yangu kuchezewa na shetani na kunizuga. Endelea.
Ngoja kwanza hapo hapo kabla tujaenda mbali sana. Hivi anavyosema anahofia nafsi yake kuchezewa na shetani, ni ile hofu inayotokana na kule kukutana na Jibrili au haitokani na ile kukutana?
Hofu baada ya tukio la kukutana na Jibril na kutambulishwa yeye ni mtume wa Mungu alivyojidhihirisha kule. Kwa hiyo bado akawa moyo wake una hofu kwa sababu tukio la kwanza
Hapa tunasahihisha ili watazamaji waelewe vizuri kwamba anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani.
ndio.
Je, shetani anayemhofia kwamba anahofia inawezekana yule Jibrili asije akawa ametumwa na Mungu akawa ni shetani au kuna shetani mwingine?
Hapo maelezo hayo kwenye hapo hayajatajwa. Ila yeye alikuwa na hofu.
Hajatajwa, ndo nakuuliza wewe kwa uelewa. Yaani kwa hii hofu anaye hofu, ana hofu kwamba yule Jibrili inawezekana ni shetani au kuna kitu kingine anachofia.
Uelewa, ngoja. Ndio maana nimesoma hivi, nimeanza huku. Nilichokiweka hapa na kwanza, ndio maana mimi nimeanza kusoma kitabu hiki kabla hicho.
Haina shida, haina shida. Ndio maana nasema tu kwako wewe ulivyoelewa ili kuwaelewesha watazamaji.
Naomba sasa naomba mimi ndio nataka nakumbusha point. Yaani mimi ninachokitaka mimi watu waelewe kile unachoniuliza na majibu unayotoa.
Ndio. Ndio.
Kwanza point ambayo naikumbusha ni kwamba kitabu hicho kimeandikwa kwa kifupi.
Sawa.
Hakijarefusha kama kilivyorefusha hiki hapa.
Na hicho nacho bado kinaonyesha ni Jibrili lakini.
Tukio ni lile lile ila huko
Na kinaonyesha huku lakini kimeeleza amekabwa, huku kinasema tu vituko akitaji kukabwa.
hakutaja. Kwa hiyo yule yule.
Lakini ni Jibrili yule yule. Na hofu ambayo anayo huku na huku nayo anayo.
Nasema hivi, huko alijua na hofu lakini ashamhadisia. Twende.
Na huku nako amemhadithia.
Sawa, twende, lakini tayari utume kashapewa. Twende, endelea hapo sasa.
Sawa, sasa mimi nitaka tu hapa kwa wakati tunaendelea. Hii hofu anayohofia kuchezewa na mashetani.
Unataka usome sasa ili nikujibu. Sasa unataka niseme kwa maneno yangu, tusome alafu ndio nikujibu.
Sawa.
Soma kwanza kitabu.
Bibi Hadija pale pale akamdakia akamwambia, wacha hayo, sio yatakayokuwa, wewe huwezi kuchezewa na mashetani.
Kwa hiyo hofu ambayo mtume anayo, aliyokuwa nayo kama binadamu, hofu anayo.
Ndio.
Nimezungumza kama binadamu kwa maana sisi mtume swalla salama hatumpi ile nafasi ya Mungu.
Sawa.
Yeye ni binadamu na hapo kashadhihirishiwa utume na hofu imemjaa sasa, lakini akaona sasa hofu imezidi, akasema nahofia kuchezewa na mashetani kwa sababu hofu ndio, yani uoga ukizidi unaweza kahofu kabisa, hii mbona uoga umezidi?
Sawa. Sawa. Kuchezewa na sawa.
Nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kunizuga.
Ndio.
Lakini tukio tayari ameshahadisiwa. Twende sasa.
Kashaambiwa kila kitu na Hadija naye hapa anajua. Na hapa Hadija anavyokataa anakataa kwamba ameshahadithiwa, anajua hayo mambo.
Haya anajua
Ndio.
Hasha bwana.
Wacha hayo, sio atakayokuwa hayo. Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako.
Ndio. Kwa hiyo Hadija anamjua namna alivyoishi na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna alivyoishi anajua, na ndio maana akasema hayo hawezi kuchezewa na shetani mtu kama wewe. Kwa hiyo ni ile hofu ambayo mtume alihofu sasa. Hadija akamwambia kwa sababu anamjua tabia kwamba wewe kwa tabia ulizokuwa nazo, tabia huwezi kuchezewa na shetani.
Ana tabia njema, hawezi kuwa anachezewa na shetani.
Tuendelee.
Basi nirudi sasa kwenye swali langu.
Kwanza maliza.
Sawa.
Sasa tusomi nusu nusu, maliza.
Wewe unatazama vyema jamaa zako, unachukua mizigo ya hata watu wasiokuwa wako, unawadhihirishia watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye nazo, unafanya hivi na unafanya hivi.
Tulia kwanza, tulia hapo.
Furahi ndugu yangu, toa moyo wako, warai, mimi naona umekwisha kuwa mtume.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona hapo sasa Waraqa nani hapo, kabla ya kwenda kwa Waraqa hapo Tunaona Bi Hadija mwenyewe, sawa? Hadija hapo mwenyewe kwa sifa aliyoiona kwa Nabii Muhammad, tukio alilohadisiwa yote anajua. Anasema kwa sifa hii wewe umeshakuwa mtume, kwa sababu kulingana na vitendo na tukio alivyohadisiwa.
Anaona kabisa wewe umeshakuwa mtume.
Kwa hiyo sio kwamba hapa huyu Hadija ndio anampa Muhammad utume.
Haja.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Na tafsiri hayo maneno kwamba ni mfano leo labda napita usiku kwenye njia nikasema na hofu njia hii naweza kuna majambazi huko.
Ndio.
Haina maana tayari majambazi mimi wamenikaba, ila ni ile hofu.
Ndio. Kwamba kuna dalili fulani umeiona, labda umeona mtu, labda mtu anaweza ngoja nitoe mfano huu.
Nikaamua kupita njia
Nimekutana na mtu ana nguo nyeusi kule na wasiwasi atakuwa mzima, nakwambia hapana, yule sio, lakini amenifanyia hivi na hivi, akwambia hapana, yule sio mzima, hawezi kukufanyia hivi na hivi.
Kwa hiyo hoja ya msingi hapa ilivyokuja sasa ni kwamba Hadija baada ya kuhadisiwa na mtume, kwanza alikuwa na hofu baada ya lile tukio ni kubwa ameshuhudia kwa macho.
Kwa sababu yeye ndo amelishuhudia kwa macho.
Kwa hiyo ilikuwa nafsi bado haijatulia.
Ndio.
Na anatoka kule pangoni.
Ndio.
Bado mtume alikuwa na hofu mpaka anafika kwenye jabali, bado malaika Jibril bidi aje kumdhihirishia kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ashakuwa mtume wa umma. Kwa hiyo na hapo kamhadisia, kwa hiyo hofu ikawa anayo sasa.
Kamwambia
Sasa hapo Hadija anamwambia wewe ushakuwa
umeshakuwa mtume kwa sababu nakujua huwezi kuchezewa na shetani. Sasa swali langu.
Sasa ndio ngoja kwanza kabla ya swali lako nakanusha kwanza kilichozungumzwa kule kwamba haya maelezo hapa ndio anayasema kwamba kwenye Qur'ani hawa ndio walimpa Muhammad utume.
Sawa.
Kwa hiyo unakuwa ngoja kwanza
Swali wewe.
Sawa.
kabla swali atauliza, si nafasi yangu, tulia.
Ndio.
Kabla ya swali kuuliza, maana sitaki kufunika vitu.
Sawa, twende. Ngoja basi labda nikusaidie kujibu hilo swali.
Wewe usinisaidie kujibu.
Sasa naona unazunguka sana wakati liko wazi.
Sitaki ngoja. Mbona ulimpa nafasi ya kutosha? Wewe niachie ni flow hapa.
Sawa.
Mimi nimekuja kufundisha.
Sawa, haya twende, haya twende basi.
Kwa mujibu wa mafundisho hapa, Nabii Muhammad ameshahadisiwa na malaika Jibrili kwamba yeye ni mtume na akaja akamhadisia mkewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtume baada ya kufanya hofu, mkewe akamwambia wewe kwa namna ulivyokuwa na vitendo vizuri huwezi kutokewa na shetani.
Huwezi kuwa. Ndio.
Kwa mujibu wa hapo Muhammad ameshakuwa mtume tayari kabla hata Hadija hajajua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba nakanusha uongo uliozungumzwa kule kwamba kwenye Qur'ani waliompa mtume utume ni Bi Hadija na wala gasui na nani, ule maneno ya uongo, kwa sababu Qur'ani haisemi hivyo.
Kwa sawa. Sawa. Sawa.
Na ndio maana tukasoma kule Qur'ani na tukathibitisha hayo.
Sawa.
Ila kitu ambacho nataka usikisahau, kwa sababu ukiniuliza swali kuna vitu vitasahauliwa hapo.
Ndio. Sawa.
Kuna hoja nyingine huku zile the Noble Qur'ani, sitaki kusahau mimi vyote nilinote.
Sawa. Sawa.
Alisema tuitumie, lakini akasoma afu akairudisha.
Anahepa swali yako.
Ngoja kwanza, usinilazimishe. Wewe unataka wasahau wakati ushazungumza.
Sawa.
Mimi wewe ulinipa afu kasema nitakurudishia.
Sawa.
Ukurudisha, nakimbia wapi? Mimi siachi po.
Sasa hili swali langu halitajibiwa.
Ngoja kwanza kabla. Ngoja kwanza.
Kwa sababu kule ndo zinazima.
Ngoja kwanza.
Kwa kifupi kule ndo zinazima. Halitajibiwa hili swali.
Ngoja kwanza. Hata zizime, lakini kwanza ukweli ujulikane.
Sawa.
Kwanza huyu alisoma The Noble Quran. Yeye alifunua mwenyewe Quran sura ya 4 aya ya 170 na ngapi sio hapa. Alivyoisoma akataja neno Christian.
Okay.
Sitaki kwanza isahaulike hilo.
Tuendelee sasa basi mwalimu, ngoja nikusaidie mwalimu.
Bado haijamaanisha kama ni dini. Haya.
Sasa hivi ongea moja kwa moja, sio unaongea kitu kimoja afu tena unakuja unarudia hicho, tena unakuja unarudia hicho.
Usiweke viporo basi. Ingekuwa ikiulizwa swali lijibiwe.
Basi twende moja kwa moja, twende moja kwa moja.
Naenda moja kwa moja.
Haya.
Kwa mujibu wa hapo nishajibu kwamba wala Gabi Naufali wala Bi Hadija hawakumpa mtume Muhammad.
Tayari wewe umeongea, twende huku mwalimu.
Tukija kwenye Qur'ani sasa, huko alisoma. Alisoma hapa mwenyewe kidogo hapa. Alisoma katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 171.
Ndio.
Anasema, akasoma, all people of the scripture, Christian, do not exceed the limits in your religion, nor say of Allah out but the truth. The Messiah, Isa, Jesus, son of Mary, was no more than a messenger of Allah, and his word be and he was. Hii aya inasema, enyi watu wa kitabu, msivuke mipaka katika dini yenu, na wala msiseme chochote isipokuwa kile cha ukweli, kwamba Masihi Isa mwana wa Mariamu si chochote bali ni mtume, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hoja ya msingi ikaja hivi, sitaki tusahau kwa sababu ndio kilichonileta.
Lakini huku tungeweka mwishoni kwa sababu tulikuwa tuna flow na hii hapa, ghafla tena tunarukia huku.
Ngoja kwanza. Usiniambie ghafla, hii imekuja mwisho, hii ndio ilitangulia.
Haya, sawa.
Sasa unataka uifukie.
Sawa, najua hili swali langu hapo kidogo lina shida.
Ngoja tulia hapo hapo, usifunike.
Sawa.
Usifunike. Wewe unataka ufunike kilichozungumzwa huko.
Mimi sifuniki kwa sababu huku tungekuja kwa Wakristo.
Alafu ili ubezi huko.
Kwa sababu tulikuwa tunakuja kupiga mpaka Wakristo wenyewe waseme Yesu mwenyewe aonyeshe.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja. Wewe kuna kitu unataka kuifunika. Kwa sababu mpaka tunazungumza hapa Ndacha alikataa maelezo ya wa Timotheo.
Si ndio? Ndio maana nilitaka tumalize huku tuje huko.
Ngoja kwanza.
Sawa, basi ni sahihi, maliza, ni sawa, nimekubali.
Ngoja kwanza. Mimi naona imani imekugusa. Ngoja, imani imekugusa hapo.
Nimekubali.
Najua umeguswa na imani, ndio maana nataka tufunike. Mimi sasa siachi uchafu.
Nilitaka tuchanganye changanye.
Kwa hiyo hoja ya msingi, sio tusichanganye.
Sawa, nimekubali, twende.
Hii ni hoja kaileta yeye.
Sawa, twende.
Sijaitoa nje mimi, nimeileta, ameileta yeye mwenyewe.
Kwa mujibu wa hapa tunaona yeye alitaka kutumia the Noble Quran akitaka kuwaaminisha watu kwamba iliyotajwa hapa kwamba all people of the scripture Christian, akawa anamaanisha wasipindukie katika mipaka ya dini yao, akiwa anamaanisha ni Ukristo. Hapa haijatajwa Ukristo. Nimezungumza
Alisema wasizuilie dini yao ya Ukristo kwa wengine.
sawa. Ngoja. Kwa hiyo akataja Ukristo. Ukristo sio dini, na ndio maana alihangaika baada ya kutoa andiko na maelezo nilivyosoma katika nani Timotheo wa kwanza 4:1.
Ndio. Ndio.
Baada ya kusoma pale kwamba katika siku za mwisho watatokea watu wengi watamuasi Kristo na dini yake, mpaka leo hajaitaja. Anazunguka ni mafundisho Yesu mwenyewe ndio dini mpaka leo. Lakini jana alikuwa anatumia alikuwa ananukuu kwenye The Noble Quran anataka kuwaaminisha watu. Kwa hiyo mimi nikaamua kuja kufunua na kitabu hicho hicho. Na ndio maana akaigusa na hajaitumia, akakimbia vitabu vingine. Ndio maana mimi nakumbusha, nikaja nikasoma Qur'ani sura ya 3 aya 52, nikasoma Qur'ani sura ya 5 aya 111 na naimalizia hapo.
Unaimalizia au unarudia?
Nairudia hapo, nielewa.
Sawa.
Yesu aliweka pointi hapo. Anasema and when I Allah revealed to al-Hawariyun, pindi Mwenyezi Mungu, kumbukeni Mwenyezi Mungu alipowafunulia wanafunzi, the disciple of Jesus, wanafunzi wa Yesu, to believe in me, kuniamini mimi, and my messenger, na mjumbe wangu huyu Isa. They said, wakasema, we believe and be a witness that we are Muslim, kwamba tunashuhudia, tunaamini na shuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo hiyo waliosema wasipindukie katika mipaka yao ya dini ni dini ya Uislamu, sio Ukristo. Hakuna andiko hilo, na ndio maana leo kahangaika alivyoulizwa Ukristo kwa manabii, kasema roho ilikuwa kwenye roho sio ya manabii.
Aya, sawa.
Alivyoulizwa Yesu dini yake dini gani, hajajibu, kazunguka matendo, sijui kanisa, sijui nini.
Sawa.
Sasa kwa kumalizia, ulize hilo swali lako unaosema sija
Sawa mwalimu. Swali langu ni Mtume Muhammad kakutana na Jibrili. Yeye kamwona Jibrili matendo yake. Jibrili kamshuhudia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maana yake hapa atatumwa kwa watu. Ameenda kamhadithia Bi Hadija. Wakati anamhadithia akamwambia vile vile nina hofu nafsi yangu isije ikawa inachezewa na mashetani na vile vile nisije mashetani wasije wakanizuga. Swali langu ni hii hofu alikuwa anafikiria kwamba yule Jibrili ni shetani?
hajafikiria Jibrili ni shetani, kwa sababu hapajaandikwa sehemu yoyote kwamba alifikiria Jibrili ni shetani.
Yaani hiyo hofu yake sasa kwamba mashetani, yani kutokana na Jibrili na kuhusisha na mashetani ilikuwa inakujaje?
Yeye ni hofu aliyokuwa nayo, ila hofu kwa mujibu wa kitabu, ndio maana nikasema hiki kimetaja kifupi, huku tumesoma maelezo yote kwamba hofu aliyoshuka nayo, lakini tayari kashatambulishwa. Ila hofu aliyohisi kwamba amechezewa na mashetani, ile ni hofu moyoni, lakini haisemi kwamba alimuona si malaika Jibrili akahisi ni shetani, sio malaika.
Yaani hofu, si ndio ana hofu ya,
Ni hofu ndio kilichotajwa hapo ni hofu. Sasa usitake tuongeze kingine.
ninachokubali mimi ni hivi kwamba yeye kakutana na Jibrili.
Ndio.
Jibrili kajitambulisha kabisa kwamba mimi ni Jibrili. Lakini yeye amefika nyumbani ana hofu kwamba yule Jibrili ni shetani.
Neno Jibrili toa hapo kitabu hapo hakijasema kwamba amesema kwamba amechezewa na yani shetani, kwamba maana ni Jibrili ni shetani. Hakuna kitabu kilichoandika maneno haya, yanatoka vinywani tu. Na ndio maana hapo kitabu uchomeke kwamba Jibrili alikuwa amemhofu ni shetani, hakuna kitabu kimesema hivyo.
Hofu ni ya nini?
Ila kwa mujibu wa kitabu yeye alikuwa na hofu moyoni kwamba ana hofu kuchezewa, kashatoka pangoni tayari.
Kwamba ndio.
Ila baada ya kufika kwa mkewe, baada ya maswali na kuhadisia, kwa sababu sio kwamba amehadisia baada ya kuambiwa kusema mimi nina hofu.
Ndio.
Ameanza kuhadisia tukio.
Amemhadisia kila kitu, na ndio maana mkeo alikuwa anambishia kwamba yule Jibrili sio shetani, au
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwa mujibu wa hapo amemhadisia nini kwa ulivyoelewa tulivyosoma?
amemhadisia kwamba amenitokea Jibrili, amenibana ambavyo ameniambia mimi ni mtume, kashamwambia kila kitu
Na yeye Jibrili kajitambulisha kwake nani?
ni Jibrili.
Ambaye ni malaika, sawa?
Kwenye maelezo hapa na huku tulikosoma hapa hatujasema Jibrili ni malaika.
Huku ndio kafupisha, huku ndio kwa maelezo yaliyonyooka.
Kwamba Jibrili kasema ni malaika.
Huyu aliyeandika hapa kitabu cha Wakeze Mtume kafupisha maelezo. Ndio malaika ndio.
Huku kasema Jibrili ni malaika. Okay.
Na nilikupa ukasoma mwenyewe kwamba alipofika nusu ya jabali akajitambulisha ni Jibrili.
Ndio. Mimi ni Jibrili. Uliponipa nilisoma ni mimi Jibrili, sio malaika Jibrili.
Sawa. Jibrili ni malaika.
Uliponipa.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Tumesoma kuna sehemu ambayo nimesoma mwenyewe iliyoanza huku na malaika Jibrili namna alivyojifikisha.
Okay.
Tulianza kusoma huku, labda ila kwa sababu yanarekodiwa yapo watasikia huko.
Sawa, haina shida, hata mwenyewe nitasikiliza.
Yaani hata kama ukisema umeyasahau kule yapo.
Yamesharekodiwa, haina shida.
Yasharekodiwa. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba malaika Jibrili alijitambulisha. Kwa hiyo hoja yako ikawa ni hofu. Ndio umeniuliza hofu hiyo ya namna gani?
Inatokana na Jibrili?
Hofu haitokani na Jibrili, ila hofu inatokana na tukio alilolipata. Ni tukio kubwa la kupewa utume, na hofu sasa imemjaa kwa sababu ni tukio. Ndio maana nikatoa mifano. Hata leo wewe ukiambiwa sasa hivi umeshinda bahati nasibu milioni 100 umepata wewe, utafurahi, lakini utakuwa hofu.
Ndio. Naweza nikasema hao labda wanaoniambia nimepata milioni 100 ni matapeli kwa sababu nahofia tu.
Ukishasema umepata, kama umepata unazo. Kwa sababu tayari Muhammad sio kaahidiwa atakuwa. Tayari wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tayari ameshaambiwa wewe ni mtume, sio utakuwa. Wewe ni mtume.
Na okay.
Tofauti na maelezo ya Hadija. Maelezo ya malaika Jibril anasema, labda nirudie hapa. Mtume akasoma, kisha akaenda zake akabumbuluka katika usingizi wangu, nikabumbuluka katika usingizi wangu. Nikaona kama vile moyoni mwangu mmeandikwa maneno hayo. Kwa maneno aliyoambiwa ameyaona moyoni.
Moyoni, yes.
Kama kwamba moyoni mwangu ameandikwa maneno hayo, nikatoka hata nilipofika nusu ya jabali nateremka, nikasikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, ewe Muhammadi, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibril.
Ndio.
Nilikuwa anasema nikainua kichwa changu nikatizama mbinguni, nikaona Jibrili kwa sura ya mtu mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo hapa aliyekusudiwa ni malaika Jibrili. Na ndio maana hata Qur'an ukisoma sura ya 53 ukianzia ya pili na tatu kwamba mama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, kwamba Muhammad hasemi kwa matamanio yake, ila kwa mujibu wa aya za Qur'an Muhammad amemfundisha allamahu shadidul quwa, kwamba malaika Jibrili ambaye ametuma Mwenyezi Mungu ndiye aliyemfundisha Muhammad kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa Muhammad anapewa utume na malaika Jibrili na kajitambulisha. Kwa hiyo huku kwenye kujitambulisha huwa wakisoma hawa hawasomi eneo hilo, wanakimbilia huko nao pia, lakini huku mwanzo hakusoma. Angekuwa mkweli si angeanza huko malaika Jibrili, lakini huwa anajificha akiwa peke yake hasomi. Na ndio maana alivyokuwa hapa hivyo ng'ang'aniza hapa anataka asome, nilimkatalia kwa sababu nikataka kwanza tuanze historia ijulikane. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa nimejibu hoja kwamba Mtume swalla salama ameshatambulishwa, lakini alivyokuja akiwa na hofu, mkewe ndo akamwambia huwezi kuchezewa wewe.
Sawa. Na mashetani.
Ehe, kwa hiyo hofu ilikuwa ya tukio.
Lakini
Hofu sio kwamba labda Jibril hakumwamini. Alimwamini, na ndio Jibril ndio alipeleka utume. Aya zote zimeshuka kupitia Jibril huyo huyo mpaka Qur'ani inaisha.
sawa, wakati najua tunaelekea mwishoni, alafu watazamaji wapo, nataka wewe uwafunze kitu kimoja.
Sawa.
Kwamba yeye hofu ya mtume na mashetani, kwa sababu yeye alikuwa anahofia mashetani. Kumbuka pale yeye alikuwa hamhofii Jibril, alikuwa anamhofia shetani, si ndio?
Anahofia
Nafsi yake ichezewe na shetani, sio ichezewe na Jibril.
ndio.
Kuna shetani mwingine ambaye alikuwa anamhofia au alikuwa anahofia kwamba Jibril ndiyo shetani?
Hakuna sehemu Jibril ndio shetani. Hakuna maandiko aliyoandika. Kwa hiyo mimi siongeze, nisiingize kitu ambacho hakimo.
Okay. Kwa hiyo alikuwa anahofia shetani yupi?
Ninachowahofia nasema hivi, alivyosema hapo mtume anahofia kuchezewa. Sio kwamba akachezewa na shetani.
Anahofia anaweza akachezewa hata kesho kutwa.
Sawa tu, lakini anahofia kuchezewa na shetani.
Ndio shetani yupi?
Ushasema shetani ni shetani, awe ibilisi, awe nani, lakini shetani. Kwa sababu shetani pia ana wafuasi kwa mujibu wa aya.
Okay.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hoja ya msingi hapa kwamba sijui mtume kafundishwa katokewa na shetani, maneno ya uongo, kwa sababu aliyetoka huko ni nani? Ni Jibril na akajitambulisha.
Ndio.
Kwa hiyo hoja ya msingi hapo imekufa kifo cha kawaida, ila wakiwa peke yao hawasomi sehemu hiyo. Na kwa hiyo cha msingi ndio
Unajua
Ngoja ndacho siongee kwanza.
hiki. Cha msingi ndio hiki.
Nataka niongee hili.
Naam.
Huyu mkewe Hadija alikuwa ameshahadithiwa. Inawezekana hata kwa yule padri alienda kumhadithia huyu mke wa Hadija, akamwambia kila kitu kilichotokea huko kwa mtume.
Na ndio maana wameenda.
Wakamrudia akasema wewe tayari umekuwa mtume.
Ndio.
Wao walikuwa wanaamini zaidi kile kilichotokea kule ni cha ukweli kuliko yeye aliyeona.
Kwanza cha msingi ni kwamba yule Waraka bin Naufal alikuwa ni msomi.
Ndio. Okay.
Na hata hapa ukisoma anaeleza alikuwa ni msomi wa dini ya Kimasihi. Kwa maana yake yule alikuwa ni msomi wa vitabu vya kale. Kwa hiyo dalili zilizozungumzwa na hizi dalili ndio maana sasa huwa mnaogopaga kupelekwa kwenye Biblia.
Ndio.
Ila cha msingi siwapeleki huko.
Sawa.
Cha msingi ni kwamba dalili ambazo tayari hata katika masomo tuliotangulia mbele huko ni kwamba dalili kwamba baba soma, akasema mimi sijui kusoma. Ni dalili ambazo hata katika Torati zimesomwa. Tumezungumza pia katika kitabu cha Isaya.
Yes.
Kwa hiyo zile ishara zile walikuwa tayari watu wanazijua kwa mujibu wa vitabu. Kwa hiyo ndio maana hata alivyoenda kwa Waraka, alivyohadisiwa, akaona zile ishara zote ni ishara ambazo tayari Wayahudi, hata Mayahudi walikuwa wanajua kwamba kuna mtume anakuja. Na ndio maana sababu za Mayahudi kuwa adui wa Jibril ni kwa sababu ya kuletewa utume kwa Nabii Muhammad, usiende kwa Mayahudi. Ndio sababu za chuki pia za Mayahudi. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanajua kwamba Uarabuni atatokea nabii ambaye ni Muhammad. Kwa hiyo hizo wasomi walikuwa wanajua. Kwa hiyo wasomi walikuwa na, ndio maana Qur'ani ikathibitisha hilo. Kwa hiyo hoja ya msingi ya kwamba Waraka sijui nani amempa utume sio kweli.
Kwamba Hadija na Waraka walimpa utume Muhammad.
Yaani ni mfano wa kawaida. Ni mfano kama wewe leo sasa hivi utoke hapa uende Muhimbili. Kama hapa tumekuja hapa Bunju kuna hospitali hapo Mabwepande sijui. Ukienda pale Daktari akikuuliza maswali, unajisikiaje? Anasema bwana, mimi sina hamu ya kula.
Ndio.
Nikila natapika nasikia kichefuchefu. Yule daktari anakuambia kwa dalili hizi wewe una malaria. Kwa hiyo kwa akili yako yule daktari ndo akakupa malaria pale.
Hapana.
Ni zile dalili ndio kaziona. Kwa hiyo Waraka bin Naufal ye anajua zile dalili na wamesoma, wale ni wasomi, wamesoma vitabu.
Kwa sababu anazijua.
Na ndio maana hata Mkristo aliyesoma Biblia vizuri, akaielewa vizuri, utume wa Nabii Muhammad sio shida kwake.
Okay.
Kwa sababu gani? Maandiko anayajua na ishara.
Nataka tumalize na hili, kama tutampa Ndacha nafasi mwishoni sijui, lakini wewe hili hapa ndio itakuwa swali lako la mwisho. Kama mtume ndo ametoka pangoni kaja kuwa Muislamu ndo na tuseme alikuwa Muislamu au vyovyote vile, ila kaja kumsilimisha Hadija. Sasa walikuwa wanaishi kwa ndoa gani? Ndoa isiyo ya Kiislamu. Amekuja kumsilimisha kwa mara ya kwanza, manake hata huyo Hadija hakuwa Muislamu. Manake walikuwa ni mke na mume ambao hata sio Waislamu
Vizuri. Kwanza kuhusu swala la ndoa, inabidi kuna mambo mengine ili nieleweke vizuri. Kuna vitu labda nikuulize kwanza uniwekee sawa. Unaamini kwamba Adamu alikuwa na mke?
Kabisa.
Alifungishwa ndoa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Aya gani?
Si Mungu mwenyewe alisema nampa hivi, nampa msaidizi wake tena akamlaza usingizi, akamtoa kwenye mbavu, akamuumbia msaidizi wake.
Alisema ndo amefungisha ndoa pale au ndo ameumba?
Akawaambia kabisa vitu vya kwenda kufanya, nendeni mkazaliane muongezeke.
Anamwambia mkazaliane muongezeke. Akamwambia Adamu au pamoja na vizazi.
Ujibu swali yenyewe.
Ngoja kwanza, usinilazimishe, mimi kuna kitu nakitaka kieleweke.
Alikuwa anawaambia wenyewe. Alikuwa anawaambia wenyewe, sawa.
Alikuwa anawaambia wenyewe, ambao sasa katika kuambiwa wenyewe, na ndio maana kwa mujibu wa Qur'an hata masuala ya ndoa leo, wewe hapo mimi naamini una mke, Ndacha na mke.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa eh? Kwa mujibu wa Uislamu, ndoa ile mliofunga kanisani ile, bado ukiingia katika Uislamu huendi kufunga ndoa upya, bado ndoa inatambulika kwa sababu sheria za ndoa hata hapa Bihadija ndio maana kuna kulipa mahari.
Ndio.
Na ukiangalia kama historia ya pale Maka, historia ya Maka ni kwamba dini sio kwamba ilipotea kabisa, ilibaki wito, na ndio tumesoma historia kwamba watu wa pale walishafikiwa na mitume.
Ndio. Ila Hadija hakuwa Muislamu.
Hakuwa Muislamu mwanzo,
Baada ya mtume kutoka pangoni ndo
ndio akasilimu. Sasa ngoja kwanza.
alikuwa anaoa mtu ambaye hata sio Muislamu.
Ngoja kwanza nisikilize kwanza. Kwa mujibu wa Uislamu kuhusu swala la ndoa, mitume wote, na ndio maana huwezi kuthibitisha kwa mtume wote kwamba Mungu anamfungisha ndoa.
Ndio. Sawa.
Lakini mtume swalla salama mpaka historia ya kumwoa Bi Hadija, hata hapa kuoa mtume kumwoa Bi Hadija pia hapa kimeelezwa, ila tunaenda kwa kifupi kulingana na muda, ni kwamba na mtume ndio maana mpaka mahali zile taratibu zote za kuoa zilikuwa zinajulikana.
Sawa.
Kwa hiyo wote ndoa zote hizo watu walivyooa walikuwa ziko sahihi. Na mtume swalla salama kwamba unabii na ndoa kwa mujibu wa Qur'an, kwamba tayari Mwenyezi Mungu alishaweka unabii na ndoa kwa mujibu wa Qur'an.
Okay. Kwa hiyo lakini Hadija hakuwa Muislamu.
Kwa hiyo swala
Bi Hadija ambaye aliolewa na mtume hakuwa Muislamu mwanzo.
na ndio maana baada ya kutambulishwa, ngoja kwanza,
Jibu swali.
Ndio.
baada ya kutambulishwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam waishaoana kwa ndoa.
Akamsilimisha. Ndio.
Sawa, ambao ni ndoa ishara ambayo tangu yani jamii yote ile inajua masuala ya ndoa.
Sawa.
Kwa ndoa hiyo aliyooa mahali na mahali ilivyotolewa na mtume akaoa baada ya kuoa. Sasa ilivyokuja utume sasa mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihirishwa kuwa mtume.
Ndio.
Ndio mtume sallallahu alaihi wasallam lakini tayari alishaoa.
Sawa, lakini kwamba hakuwa Muislamu Hadija.
Nasema mwanzo hakuwa na, kwa sababu tayari Uislamu ulikuwa hujamdhihirikia.
Sawa.
Lakini walikuwa na Uislamu ule tu wa kuzaliwa, kama alivyozaliwa Ndacha alikuwa Muislamu japo wanakataa. Kwa hoja
Sasa Hadija, ngoja Hadija hapo hapo. Mtu anayesilimu ni mtu ambaye hakuwa Muislamu, labda alikuwa Mkristo au Myahudi. Hadija ilikuwaje asilimu kama alikuwa na Uislamu huo unaosema kama alikuwa nao Ndacha?
kwanza, maana ya kusilimu nataka nifundishe pia.
Ndio.
Ndio maana mwanzo nikasema tu kwamba sio kwamba kila mtu lazima asilimu.
Ndio.
Unaona, kwanza kuna hoja ya msingi kwamba kusilimu ina maana ya kunyenyekea, kusilimu pia ina maana ya kukubali, kusilimu pia kwa mujibu wa Qur'an inaonyesha kuna sehemu kwa maana ya kusujudu. Kwa hoja ya
Kusilimu kwa maana alikofanya Hadija.
Wacha tuone.
kwa mujibu wa hapo ni kwamba Bi Hadija baada ya Mtume swalla salama kupata utume na akasilimu.
Ndio. Ndio.
Kusilimu wa pale tayari akawa ni mtu wa kwanza kukubaliana na utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hoja ya msingi inapokuja ni kwamba mtume baada ya kupata utume na kujitambulisha, Hadija akawa ni mtu wa kwanza. Ndio maana kuna kipengele
Kwa hiyo alikuwa dini gani Hadija?
yani baada yani
Kabla hiyo miaka tuseme 40 ya wakiwa na mtume.
bado hapo hakuwa kudhihirika kwenye utume, kwenye Uislamu.
Hakuwa Muislamu, alikuwa Muislamu.
Kabla ya hapo, yani kabla ya hapo alikuwa hafati Uislamu kwa maana ya sheria za Kiislamu za Nabii Muhammad kwa kipindi hicho.
Ndio.
Ila kabla ya hapo bado watu walikuwa na imani ya dini kama tulivyosoma historia, na historia inaonyesha kwamba watu walikuwa tayari washapoteza mafundisho kwa muda mrefu, wakabaki na wito tu.
Ndio.
Wakabaki na wito. Kwa hiyo wote waliokuwa katika Hijazi pale, tunaona wote hapa walipokuwa katika ardhi ile pale walibaki na wito, lakini kabla ya sheria ya Kiislamu ilikuwa bado. Kwa hiyo baada ya kudhihirikiwa sasa Nabii Muhammad ndio akawa, ndio maana akasema Muislamu wa kwanza.
Sasa kama tunamuita Hadija Muislamu wa kwanza na Uislamu umetoka kwa Muhammad, na Uislamu ameupata kutoka kwa Muhammad, tunakataje kusema dini ya Kiislamu ilianzishwa na Muhammad na Hadija ndo Muislamu wa kwanza aliyedhihirikia na kupokea utume wa mtume?
Nasema hivi, hilo swali zuri. Sasa naomba nikujibu kwa maandiko.
Kwanza kuna mahali inasomwa hapa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Niko na kitabu.
Ngoja nikujibu kwa maandiko.
Ndio.
Kusema wa kwanza haina maana kuanzisha. Mfano, naomba nisome Qur'ani sura
Ndio.
Na kuna watu wanasema hapa wako na maswali.
ya 26.
Okay.
Sawa, ngoja nijibu hilo swali.
Tutawajibu. Mungu ndo anamaliza.
Watapewa nafasi ya kuuliza.
Qur'ani sura ya ngoja.
Giza sasa, kutakuwa na giza.
Qur'ani, nasoma Qur'ani sura ya 26 aya,
Ndio. Tungekuja na taa tungefanya tu.
unasikia?
Taa.
Sikiliza kwanza.
Hamna taa.
Oh, hamna taa.
Kutakuwa giza sana.
Sura ya 26 aya 51.
Ndio.
Najibu hilo neno kwanza hilo.
Kwanza yani ilikuwaje Bi Hadija awe Muislamu wa kwanza, Uislamu apate kwa Mtume Muhammad. Alafu tuseme Mtume Muhammad sio aliyeanzisha Uislamu.
Nisaidie kufunua kwa Timotheo wa kwanza 1:15.
Nafunua Biblia yote. Timotheo wa kwanza 1:15. Bi Hadija.
Nataka tufupishe niende fast kidogo. 26
Timotheo wa kwanza 1:15.
1:15.
Sawa.
Kama umeipata isome kabisa wakati unaendelea kuitufupisha.
Sawa. Hii hapa 15 anasema sawa.
Wanasema ni wa kwanza kwenye kusilimu.
Kwenye kusilimu.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hapa neno wa kwanza haina maana ndio Muislamu aliyeanzisha, kwa sababu swali lako unasema huoni kwamba Bi Khadija akiwa Muislamu wa kwanza ndio mtume kaanzisha, Muhammad kaanzisha Uislamu?
Ndio.
Tunakuta hata kipindi cha Musa, watu wa Musa baada ya matukio ya Firauni kule ukianzia 49 ambao anasema Firauni akasema mmemwamini kabla sijakuruhusuni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hoja ya msingi pia Firauni katika yale matendo ambao walikuja na wachawi wake, Musa akafanya miujiza. Baada ya kufanya miujiza ikafika mahala uongo wake ukadhihirika, watu wakarudi kwa Musa.
Ndio.
Ndio hao vijana sasa waliokuwa zama za Musa, baada ya kuonyeshwa ishara zile na muujiza aliyofanya Musa, wakamwambia sisi tunaamini ya kwamba sisi ni wa kwanza katika wenye kusilimu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo haina maana kwamba au Uislamu umeanzia kwa Musa, ulianzia tangu nyuma.
Hawa wanaongea.
Kwa hiyo hoja kuhusu msingi ni kwamba neno wa kwanza haina maana Muhammad kaanzisha.
Ndio.
Ndio maana kakupa mfano kwa Paulo, amesema mimi ni wa kwanza. Sasa ukishikia bango kwamba Paulo ni wa nani, Petro wa tatu si wa nani, kwamba Paulo ndio wa kwanza, itakuwa sio kweli. Isipokuwa hapo anakuwa ni wa kwanza pale.
Okay.
Pale.
Kwa Bi Hadija.
Bi Khadija pale anakuwa ni wa kwanza.
Kumbuka aliyopata ujumbe wa kwamba Mtume Muhammad amepewa utume kwa mara ya kwanza aliupata Hadija. Hakuna mwingine alikuwa ameupata zaidi ya ndio.
Yaani taarifa, na ndio maana taarifa ya kwanza ilikuja kwa Hadija.
Kwa Hadija.
Ehe.
Hadija ndo wa kwanza.
Wa kwanza.
Hadija wa kwanza ndo akasilimu yeye akiwa wa kwanza.
Wa kwanza. Kwa hiyo hili neno
Sasa inawezekanaje wengine wao walisilimu kabla? Wawe walisilimishwa kabla, wakati mtu wa kwanza kusilimishwa ni Hadija. Hapo umenitolea
watu wengine kwa kipindi gani sasa? Kipindi cha Muhammad au cha manabii wengine?
kwa kipindi hicho hata kipindi cha manabii wengine.
Sasa haiwezi ukaingiza kipindi cha manabii. Na ndio maana ukiingiza kipindi cha manabii wengine nikakupa wa kwanza, hata kipindi cha Musa walisema wao wa kwanza, nikakwambia neno wa kwanza, na ndio maana kila mwaka yanafanyika mitihani.
Ndio.
Tufanye mitihani ya taifa labda form 4 au chuo kikuu au nini.
Ndio.
Lakini kila mwaka anatoka mtu wa kwanza. Hauwezi kusema kwamba wakitangazwa mitihani kwamba mtu wa kwanza ni fulani, ndio unawaambia dunia nzima wa kwanza kwenye mtihani ni huyo. Hamna, kuna wengine waliotangulia. Na ndio nikakupa mfano. Nimekupa mfano kwa Biblia kwa sababu ukikueleza Qur'ani huwezi kuelewa.
Kuna watu wana maswali hapa wanataka kuuliza. Usiongee sana.
Ngoja ni flow wewe, mimi nafundisha. Mimi subiri nikusukutue kwanza. Kwa mujibu wa hapo tunaona maandiko yanasema, mimi simsikilizi huyo bwana.
Ndio. Tuzimie kwanza ndacha hii.
Zima kwanza, unavuruga.
Ndio.
Unavuruga.
Tuzimie kwanza hiyo, alafu ndacha nitakuuliza nawe swali la mwisho.
Tumia kwanza muelewe nyie. Ngoja muelewe.
Huyu hapa ndo anamalizia hili swali.
Kwa mujibu wa mafundisho.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anafungua ili kupotezea kinachokifundisha. Sio utaratibu.
Zima kwanza, zima kwanza hiyo.
Zima, unaweza kukutetea, wewe ushaumia. Cha msingi ni kwamba kwa mujibu wa mafundisho neno wa kwanza, kwa mujibu wa swali lako muulizaji simulizi, haina maana ndio aliyeanzisha, kwa sababu nikatoa mfano Timotheo wa kwanza 1:15, Paulo naye anasema Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuokoa wenye dhambi, watu wenye dhambi, wa kwanza hao ni mimi.
Ndio. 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 Okay. Ndio. Ndio.
Sasa nikija na akili yako wewe kwamba kama wa kwanza ni Paulo, manake kina Petro hao hawakumwamini Yesu, kina nani hao hawakumwamini, itakuwa hiyo sio sahihi. Na ndio maana nikakuonyesha kwa mujibu wa Qur'an.
Naweza nikakwambia hiyo hiyo kwa mfano. Yesu alikuwa anaitwa wanafunzi wake.
Sawa.
Na najua kuna mwanafunzi wa kwanza aliitwa.
Sawa.
Mtume Muhammad alikuwa anasilimisha watu na tunajua kuna mtu wa kwanza alimsilimisha ambaye ndo Hadija.
Ndio. Ambao ni Hadija.
Ndo namaanisha kwa ukwaza wa namna hiyo kwamba kusilimu mtu, kwa mfano kwa Hadija mwenyewe hakuwa Muislamu.
Kwa zama zake.
Maana yake hata nikikuuliza wewe, hata wewe umesema ulikuwa hujui kama na dini gani Hadija. Ila alisilimu na sheria za Muhammad zilianza hapo. Na hata Muhammad mwenyewe alienda kuambiwa kule pangoni kuhusiana na nini, na imani ya Kiislamu. Na hata hizi sheria tunazotumia kwa mara ya kwanza ndo aliambiwa kule.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, kuna vitu usivibadilishe kwa sababu huko nyuma tushazungumza. Nitakuwa na mimi nikiongea nitakuwa navirudia na mkwaza huo.
Sawa.
Cha msingi ni kwamba tushafundisha Uislamu ulivyo.
Ndio tumekubali kwenye Islam.
Ukiniambia kwamba hapo amesilimu, hatusemi kwamba pangoni anaenda kupewa Uislamu. Pangoni kaenda kupewa utume.
Kapewa utume pangoni.
Yaani usitake turudishe nyuma, ndio maana huyu anakasirika. Kwa sababu ukirudisha mimi nitajibu.
Mimi sijakasirika bwana.
Ngoja, lakini vile vitu alivyoambiwa pale, ngoja, vitu alivyoambiwa mtume pale pale pangoni, alikuwa anavisikia pale kwa mara ya kwanza au alikuwa anavijua?
Utume ule kapewa pale na ndio anatambulishwa na ndio aya ya kwanza inashuka pale utume.
Na maana yake kwa mara ya kwanza Qur'ani imepeanwa pale.
Qur'an ndio imeshuka pale kwa mara ya kwanza ndio.
Kwa mara ya kwanza. Sasa ndio kama mtume alikuwa Muislamu, inakuwaje vile vitu vya Kiislamu aje avijue pale sasa? Na hivyo vitu, kwa sababu Uislamu, mimi naposema mimi ni Muislamu leo, haina tofauti kwamba nitajua vitu vya baadaye vinavyokuja kutokea, sitakuwa najua. Najua kwa sababu tayari sinajua ndio sheria zetu. Ndio sheria zetu Waislamu, ndio utaratibu wetu, ndio mila yetu ya Ibrahimu.
Kwani unajua kwa sababu vinarekodiwa, sina mashaka sana hata nikijibu.
Sawa.
Ni kwamba ndio maana nasema unarudisha nyuma kwa sababu nitakuwa nayarudia rudia, huyu namkwaza kwamba tuonekana narudia kuongea naongea sana.
Sawa.
Ndio maana baadaye mpaka anatuwekea kelele kule. Cha msingi ni kwamba hayo ulishauliza mwanzo.
Ndio. Sawa.
Kuna maswali uliuliza, walikuwa na Qur'ani gani? Sasa itakuwa ni maswali yanajirudia yale, ndio maana nataka tusiwachoshe watazamaji.
Ndio.
Inaonekana labda ninapenda kusema.
Wacha kukimbia maswali, jibu.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kwa mujibu wa mafundisho Bi Hadija baada ya utume amri inakuja Muhammad ni mtume wa Mwenyezi, akawa kwanza kumwamini Muhammad kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wakafuatia akaja Abubakar, wakaja mpaka wakaenea zama za Muhammad mpaka leo kunifikia mimi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kama ukitaka kuanza hivyo neno la kwanza haina maana Muhammad, kwa sababu umeuliza swali, hauoni kwamba Muhammad ndio kaanzisha. Ndio maana mimi nikaona unarudi nyumbani.
Yaani yeye alikuwa hana Uislamu. Namaanisha mtume alikuwa hana Uislamu.
Kapewa utume, alikuwa ni Muislamu. Mfano Qur'ani sura ya 6 aya ya 61.
Unajua huyu asikimbie kimbie maneno.
Ngoja kwanza, anakimbia wapi? Mimi natoa aya, nakimbia mimi.
Wewe unaongea tu mambo mengi, swali ujibu.
Naongea, natoa aya.
Si ujibu maswali yenye umeulizwa.
Mimi nimekuja kukusukutua nikuelewesha hapo uelewe.
Unanikusukutua wapi?
Sawa.
Na maswali ujibu.
Wewe subiri, hapo ushaumia tayari.
Jibu maswali bana.
Sura ya 6 aya 161.
Sasa nimeumia ujibu.
Sikiliza hiyo.
Ndio.
Yenye unaulizwa.
Yeye alisoma aya 14 jana, akataka kutamba sana. Tena hapo Qur'an leo amekuja nao hata kuitumia hawezi. Wewe utaongopa ukiwa peke yako.
Sawa, sawa, sawa MBOGO, mimi sina shida sana.
Nasoma hiyo, sikiliza nisome hapo.
Yaani shida yangu kubwa ni kwamba mtume je, alianza kuwa Muislamu baada ya kutoka pangoni au alikuwa Muislamu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, subiri kwanza. Alikuwa Muislamu bado.
Ataikuwa bado Muislamu.
Inasema hivi, nilitoa aya sura ya 30 aya 30.
Ndio, anatoa tena, anatoa tena.
Ngoja huyu anataka nirudie.
Na hapa natusomea andiko.
Huyu anataka nirudie. Sasa mimi narudia na aya nyingine.
Sawa.
Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 6 aya 161.
Ndio.
Sema ya Muhammad, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka.
Ndio. Ndio.
Unaposema ameniongoza ni wakati uliopo au uliopita?
Ameniongoza, yani tuseme ni wakati uliopo endelevu. Yaani inakuwa ni mwendelezo tuseme.
Sawa.
Ameniongoza, inawezekana ameniongoza tangu nikiwa mdogo, ameniongoza nikiwa mkubwa, ameniongoza tangu jana, ameniongoza leo.
Uko sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa aya Mtume swalla salama, aya ya Qur'an inasema, sema ya Muhammad, Mungu anamwambia sema uambie watu.
Ndio. Akawaambia sasa watu.
Awaambie watu, sawa.
Okay. Basi hiyo sasa haitakuwa na maana ile niliyojibu.
Sikiliza sasa, ngoja kwanza. Sijamaliza haya au hujajua muktadha wa aya inakusudia.
Sawa.
Sema ya Muhammad, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika, anasema Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka, katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo mila ya, anasema ndio dini ya Ibrahimu aliyekuwa muongofu, wala kabisa hakuwa miongoni mwa washirikina.
Nyoka, ndio. Ndio. Ndio.
Tumerudi kwa Ibrahimu kule kule.
Nimekuelewa.
Inaendelea inasema 162. Sema ya Muhammad, hakika sala yangu na ibada zangu zote nyingine na uzima wangu na kufa kwangu zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Likinisibu jambo limenisibu kwa kutaka Mwenyezi Mungu, si kwa kutaka viumbe vyake. Na yote ninayoyafanya nayafanya kwa ajili yake, hana mshirika. Na haya ndiyo niliyoamrishwa, na mimi ni wa kwanza wa waliosilimika, anasema wa kwanza waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hoja ya msingi, ndio maana nikasema neno wa kwanza isikuchanganye.
Ndio. Sawa.
Neno wa kwanza sio wa kwanza bado, kwa sababu wapo wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza.
Kwamba mtume sio wa kwanza hapo. Sawa.
Hata Bihadia nao wa kwanza, nani wa kwanza?
Sawa, sawa. Nataka nikuulize tu swali la mwisho afu tutamaliza.
Auliza.
Sawa. Sasa nakuuliza hivi, Mtume Muhammad hapo anaposema Mwenyezi Mungu ameniongoza ibada zangu ni za kweli. Mtume Muhammad alikuwa anafanya ibada hizo kabla ya kuingia hapo pangoni? Kwa sababu hapo kumbuka akitoka ndo ataenda kuambia watu. Je, kuna ibada alikuwa anazifanya za namna hiyo ambazo kabla hajaingia hapo pangoni alikuwa anazifanya? Ukishanijibu hilo basi tutaenda kwa Ndacha.
Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, Mtume alikuwa anafanya ibada hata kabla ya kupewa utume.
Ndio. Kabla ya kwenda pangoni.
Na ndio maana na afu nishazisoma kule kwenye kitabu kile kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amemuongoza Mtume swalla sala kwa ilhamu na ndoto.
Okay, na ndio ibada hizo hizo za Kiislamu. Okay.
Alikuwa anapewa matukio kwenye ndoto ambayo yanakuwa sahihi, na alikuwa akipewa ilhamu.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana pale katika ardhi ya Maka ndugu zake wengi pale watu wa Maka walikuwa wakiabudu masanamu, ikamchukiza, ikawa Mtume akaweka desturi kwamba akawa anahama, anaenda kujificha asizione zile ibada.
Mwalimu, hapo hapo. Ile uliokuwa umenisomea uliniambia kwamba Mtume Muhammad alikuwa anaongozwa katika ndoto, lakini alikuwa akienda pangoni. Yaani hapo alikuwa tayari ameshaanza kwenda pangoni. Nazungumzia kabla hajawahi kukanyaga pangoni, kabla hajaanza hizo, yani kuna ibada za Kiislamu alizokuwa
Kabla hata utume.
Kabla hajaenda
anazifanya.
Nisikize basi, ngoja kwanza,
pangoni alikuwa anafanya ibada ya Kiislamu.
Ndio.
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kabla hajaenda pangoni alikuwa anafanya pia ibada na
Za Kiislamu.
Za Kiislamu.
Na kuna ushahidi.
akifanya kwa ilhamu. Ngoja kwanza.
Ndio.
Ushahidi nitatoa ndio.
Sawa.
Na nilishautoa, sema ulikuwa hujausikiliza vizuri. Kwa mujibu wa mafundisho kwamba Mtume swalla salama kabla ya hata kwenda pangoni alikuwa kwanza akiwaza nawezaje, baada ya kuwaona wale ambao wanaabudu masanamu, ikawa inamchukiza sana katika moyo wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Mtume akawa anafikiri, na hii pia tutaisoma, akawa anafikiri kwamba watu wataongoza kwa namna gani.
Sawa.
Ikafika mahala ndio akachukia sasa, akahamia mapangoni. Akawa anamuomba Mwenyezi Mungu kabla ya kwenye mapango, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu ampe uwezo aweze kuwaongoa watu.
Ndio.
Baada alipoona machukizo haya yamezidi, watu wanaendelea kuabudia masanamu ambao Mtume ameyakataa, leo kwenye makanisa bado yapo wanaabudia.
Okay.
Ni kwamba Mtume akaamua kwa kuona sasa ahamie mapangoni ili asiwaone wakifanya zile ibada. Na ipo sehemu ambazo Mtume swalla salama alikuwa pia na marafiki.
Sawa. Sawa.
Kuna rafiki yake alikuwa anataka kuoa, lakini Mtume akaazimia kwenda kwenye harusi.
Ndio.
Na hayo yote ngoja wewe tulia, ndio najibu maswali.
Huyo mpe hadithi, ajibu maswali. Hadithi za nini?
Sasa nataka nijibu kwa akili yangu.
Hadithi za nini?
Najibu kwa maandiko.
Inakuwa giza, nataka tumalizie na Ndacha.
Baada ya hapo ikabidi Mtume swalla salama Mwenyezi Mungu akamtia usingizi, kwa sababu maana yake alikuwa bado anapokea ilhamu.
Ndio. Ndio. Okay.
Tofautisha wahai, kuna ilhamu. Ilhamu anapelekewa moyoni, anatambua jambo au anazuiwa.
Okay.
Kwa hiyo mitume wanalindwa. Kwa hiyo Mtume swalla salama akapewa usingizi, akalala siku tatu, wakati rafiki yake kule wamekesha kwenye ngoma.
Okay. Ndio.
Mtume akapewa usingizi mpaka harusi imeisha, Mtume ndio usingizi unatoka. Kwa hiyo bado alikuwa katika mafundisho haya niliyazungumza.
Sawa, ile kweli, ile nimelikumbuka. Ile nimelikumbuka kweli.
Kwa hiyo haya nimeyazungumza. Kwa hiyo Mtume pia alikuwa kuna vitu anakatazika kabla hata utume hajapewa. Kwa hiyo yale mafunzo alikuwa anayo, alikuwa anafanya ibada kabla hata kuingia pangoni.
Sawa.
Na vitabu vimesema.
Tumalize na Mwalimu Ndacha. Mwalimu Ndacha, Mwalimu MBOGO hapa alitutolea andiko ambalo linalohusu pale Wakristo, ile Noble Qur'ani. Inaonekana pale kuna maelezo yameendelea mwisho kwamba wale watu dini yao ni Waislamu. Na kama Mwalimu MBOGO unaweza kunisaidia kuuliza zaidi lile swali kwamba wale watu dini yao ni Waislamu, lakini wewe umetuambia pale wale watu dini yao ni Ukristo. Hao watu walikuwa na dini. Pale tumeandikiwa kabisa Christian.
511 nitaisoma.
Nakumbuka hata kwako tulisoma Christian.
Wacha isome, wacha isome, wacha isome.
Sawa.
Naisoma hapo.
Wacha isome.
Anasema, and when Allah revealed to Al-Hawariyun, the disciple of Jesus, to believe in me and my messenger, they say, we believe and be a witness that we are Muslim.
Okay. Hiyo.
Sitoe maelezo kwa sababu ameshanisomea.
Haya, sawa sasa.
Sawa.
Sasa na unyamaze.
Sawa.
Bwana nimenyamaza, sio nataka kuuliza kitu.
Maana kazi yako wewe nikiongea
Sawa, hili ni swali la mwisho na kwa sababu tulipo gizani.
Aipitie hiyo.
unaleta fujo.
Anapitia hiyo hiyo. Atajibu Ndio.
Mimi sikosi kupitia, sikosi kupitia. Sasa bwana mwenyekiti, nilikwambia kwamba Mtume Muhammad na Qur'ani ni kwamba manabii wote mpaka Yesu ni Waislamu.
Ndio. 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 Okay.
Hiyo ndio kile ambayo Waislamu wamefundishwa.
Okay.
Lakini kwa mujibu hata wa historia yenyewe haikubali ya kwamba Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad.
Okay.
Na nikatoa fafanuzi fulani ambaye ni ya shehe ambaye hakuwepo wakati wa Muhammad.
Ndio. Sawa.
Yeye anatoa tu historia.
Ndio.
Anasema kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kabisa. Ndio. Muhammad, sawa.
Katika hoja hiyo mimi najenga ya kwamba haiwezekani Yesu na wanafunzi wake wakawa Waislamu wakati Muhammad ndiye amekuja na Uislamu baada ya miaka 4000 kupita.
Ndio. Sawa.
Kwa hivyo Mtume Muhammad wakati amekuja na dini yake ya Kiislamu, Ndio ameanza kuipigia debe, ameanza kuitangaza.
Okay.
Katika Qur'ani 3 mstari wa 19, andiko hili ambalo Waislamu wanalisoma sana linasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa
Maneno hayo mnenaji ama msemaji si Mungu,
ni mtume.
kwa sababu kama angekuwa Mungu angesema dini ya Uislamu ni yangu, lakini kuna yule anayesema ya kwamba dini ya Uislamu ni ya Mungu.
Okay. Okay.
Hakuna mahali Mungu anasema dini ya Uislamu ni yangu, lakini kuna anayesemea Mungu dini ya Uislamu ni ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa lugha hiyo si tutafananisha na ile andiko anayosemaga na Mwenyezi Mungu, hebu na Baba aliyenipeleka ananishuhudia, ile ambaye ya Yesu, ile anayosemaga aliyenipeleka.
Naam. Yesu mimi sina shida na hiyo, kwa sababu Yesu ni mtume na sina shida naye, naye hana shida naye.
Ndio. Okay.
Shida yenye tuko naye hapa ni Uislamu, ambaye Uislamu huu mwenye ambaye ni founder wa Uislamu kwa mujibu wa hoja yenye nimejenga ni Mtume Muhammad.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hivyo Mtume Muhammad anawasilimisha manabii wa Mungu waliokufa. Kwa mfano, Qur'ani hii inasema ya kwamba Yesu ana injili yake,
Okay.
Daudi ana Zaburi, Musa ana Torati.
Ndio. Ndio.
Katika Torati ya Musa hakuna mahali Musa anasema mimi ni Muislamu.
Okay.
Katika Injili ya Yesu hakuna mahali Yesu anasema wanafunzi wake ni Waislamu ama yeye ni Muislamu ama anawasilimisha.
Hawa anasilimisha.
Au Kristo.
Okay.
Kidogo tu.
Okay.
Si unaona shida ya huyu mtu?
Sawa, tuende mbele.
Nakumbusha.
Sawa, tuende mbele.
Haya.
Tunamaliza, tupo gizani sasa hivi.
Basi imezima kamera.
Sasa ile kitu ambaye sasa bwana simulizi ninasema kama kweli hawa Waislamu wanasema kweli, watu waambie wapi Yesu amewahi kusema mimi ni Muislamu ama nimesilimu?
Ah, ile nimezima mwenyewe. Ndio. Ndio.
Daudi anasema mimi ni Muislamu ama mimi nimesilimu?
Ndio.
Au Ibrahimu katika vitabu vyake. Maana ukisoma Qur'ani hiyo 87 mstari wa 19 inasema haya yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu, vitabu vya Musa. Kwa hivyo Ibrahimu ana vitabu vyake.
Sasa hapo nikitaka kuweka mzani sawa, hakuna sehemu hao wote watasema wao ni Wakristo.
Hakuna katika vitabu vyake.
Hakuna kusema wao ni Wakristo wala Waislamu.
Kidogo tu.
Ndio.
Kwanza tuongelee ya kwamba Yesu anasema katika 9:41 Marko, yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Ndio. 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 Okay.
Kwa hivyo Yesu anasema nyinyi ni watu wa Kristo.
Ndio, lakini sio yeye.
Unaona? Lakini Yesu hajasema nyinyi ni Waislamu.
Sawa, kweli kabisa.
Yesu hajasema nyinyi ni Waislamu.
Ndio. At least tuna hiyo moja, Yesu alitamka kwamba ni Wakristo.
Yesu anasema nyinyi. Yesu anasema
Lakini hawa manabii wengine wote Kristo.
Sio neno wa Kristo, watu wa, usipotoshe.
unaona shida ya huyu mtu.
Sawa, sawa.
Sasa kama anapotosha niache.
Sawa, hapo amerekebisha.
Kwani wewe umepotosha vitu ngapi hapa ninaongea?
Ndacha haina shida.
Si umepotosha mambo mengi na inanyamaza tu.
Ndacha tuendelee.
Huyu sio nimesema huyu ndo alipotosha.
Huyu mtu shida yake ni mfurugu.
Sawa, manabii wote waliopita, manake tukiwataja, tukimtoa tu Yesu.
Watu wa Kristo sio wa Kristo.
Kidogo tu.
Tukimtoa Yesu, hakuna hata nabii mmoja anayesema yeye ni Muislamu wala Mkristo.
Hakuna nabii wa Mungu ambaye hakutiwa mafuta.
Ndio.
Na mtiwa mafuta wa Mungu anaitwa kwa Kiebrania Kristo.
Okay, sawa kabisa.
Unaona, kwa Kiebrania watu wana manabii wote.
Na mimi hapo tena natetea.
Shahidi.
Hakuna nabii yeyote ambaye sio mnyenyekevu, na mnyenyekevu kwa Kiarabu ni Muislamu.
Naomba andiko, naomba andiko.
Sinasema tu.
Naomba andiko. Hiyo ni maneno unayosema.
Hapana, sawa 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 sawa.
Ni maneno wanasema.
Hapana, mimi sitakuruhusu tena, tunamaliza.
Alafu huyu si mtulivu.
Okay?
Ameongea muda yote, mimi nimenyamaza tu.
Sawa, tunamaliza.
Mimi nasema tujibu swali, jibu swali.
Ndio tupo kwenye kumaliza hapo.
Lakini sasa mimi nasema hivi.
Tunataka sasa tupite kwenye ile andiko.
Kwa mujibu wa swali yenye ulikuwa umeniuliza, bwana simulizi, ndio nakujibu.
Ndio. Ndio.
Na umejenga swali lako ya kwamba wanafunzi wa Yesu ni Waislamu.
Ndio.
Na mimi nikajibu nikasema maneno hayo aliyosema kwenye Qur'ani anayoyasema ni Muhammad kwa kuambia wanafunzi wa Yesu kuwa ni Waislamu, wakati Injili ya Yesu ambaye wanafunzi wa Yesu wanatajwa hawajawahi kusema wao ni Waislamu.
Ndio.
Na Yesu katika Injili yake anasema wanafunzi wake ni watu wa Kristo.
Lakini hata katika ile andiko lilikuwa umenitolea, mbona ilikuwa inaonyesha ni Wakristo? Huyu amekuja kunitolea andiko anaonyesha ni Waislamu, kwamba kuna mtu mmoja hajanisomea andiko.
Mimi nasema hivi, katika
Huyu ndo anakataa maneno.
Okay, sawa.
Qur'ani, huyu ametoa katika Qur'ani ati wafuasi wa Yesu wanasema ya kwamba wao ni Wakristo, ni Waislamu.
Ndio. Ni Waislamu. Ndio. Wewe ulinitolea ukasema ni Wakristo.
Ndio amesoma. Ndio amesoma hiyo.
Na pale imeandikwa kabisa ni Wakristo.
Sasa iko hivi ya kwamba katika Injili na Qur'ani ni gani ya Yesu?
Ndio. Ndio. Ya Yesu ni Injili.
Yesu katika Injili yake anasema wanafunzi wake ni Wakristo, ni watu wa Kristo, na tena akawabatiza.
Ndio. Wakristo. Ndio.
Hakuna mahali Uislamu wakaenda kupelekwa kwa Yesu wakabatizwa.
Okay.
Wakabatizwa wanafunzi wa Yesu, Yesu akawabatiza.
Sawa.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Kwa hivyo Mtume Muhammad anapokuja na dini yake, anakuja kusema manabii walikuwa wa dini hiyo. Kwa hivyo Qur'ani kusema ya kwamba Musa ni Muislamu, siwezi kuona shida.
Okay, sasa nasema hivi, lile andiko pale kwenye Qur'ani unalikubali lakini huliamini.
Siliamini.
Ila unalikubali kwamba limeandikwa.
Jana kalitumia kalikubali.
Ngoja kidogo.
Leo unalikataa.
Mimi sikiliza kidogo.
Okay.
Mimi Qur'ani ninapoisoma naona uongo ambao Muhammad anauzungumza.
Ndio.
Na ndio maana ya kukabiliana na hii Qur'ani. Kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza, Uislamu Muhammad ameanzisha.
Sasa mwalimu, hapa tutaharibu hoja zetu. Nani sitaki ongee. Tutaharibu hoja yetu kwa sababu kuna sehemu katika ile Qur'ani tumesoma kwamba Uislamu kwa mara ya kwanza umeletwa na Muhammad. Ndani ya Qur'ani tumesoma.
Hiyo hakuna, hiyo sijasema Muhammad kasema.
Tutaamini vipi?
Nimekwambia shehe wa Kiislamu msomi ambaye ni Shehe Farisi, si Muhammad amesema hivyo.
Ndio.
Muhammad yeye ameandika tu ya kwamba kuuza, amesema tu ya Yusufu anauzwa.
Walikuwa wanauzana. Yusufu pale anauzwa. Okay.
Sasa huyu shehe ambaye ametafsiri Qur'ani ambaye ni msomi anasema kwamba kutoka Yusufu kuuzwa mpaka Uislamu kuja ni miaka 4000.
Sasa nawapa dakika moja moja wote mmalize. Tumeongea sana, nawapa dakika moja moja mmalize, lakini muongee vile vile na watazamaji kwa sababu watazamaji hapa wapo kwa ajili ya kujifunza.
Mimi kuna kitu nataka nimhoji.
Hapana, hapana, hapana. Muda umeisha, tutahojiana siku nyingine.
Kashaumia.
Kuna kitabu kingine nilikuwa nacho hapa cha
Kwanza
Tutahojiana siku nyingine.
pambo.
ngoja.
Haya sawa sawa.
Tutahojiana siku nyingine mwalimu.
Haya sawa sawa.
Kwanza katika
Basi nitawapa dakika mbili mbili kama una uwezo wa kutumia ndani ya dakika mbili ni hilo.
haya. Sasa
Na ngoja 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 kabla ya wewe utaanza wewe mwenyewe.
sawa.
Na kwanza utaongea na watu hapa watazamaji, nyinyi sio wamiliki wa hizo Qur'ani wala wa Biblia, najua hilo. Nyinyi mnasoma na nyinyi mnaelewa na mnaongozwa na Roho. Na nyinyi mpo kwa ajili hapo. Hapo Mwalimu MBOGO natamani Ndacha auone uzima wa milele aingie peponi. Ndacha naye anatamani wewe uingie mbinguni. Sasa nawapa dakika mbili mbili. Mmalize, mtaongea na hawa watazamaji wataelewa, lakini na nyinyi wenyewe vile vile muongee kama una point yote ya kumalizia malizia na kuhesabia kabisa hapa dakika. Hapo naanza na dakika 19, dakika 20 na dakika 22 utakuwa umemaliza. Aza MBOGO.
Kwanza uongo wa Ndacha, na ndio maana umethibitika. Jana alitamba na The Noble Quran akaitumia kama kamusi ya kusherehesha Ukristo akawa anaukubali. Lakini leo Qur'an ile ile The Noble Quran anaikimbia kwamba mimi siamini, kwamba kwa sababu tayari aya zinaandika kwamba wanafunzi wa Yesu wanakiri kwamba wao wanamwamini Mwenyezi Mungu Allah na wao ni Waislamu. Anakimbia sasa, leo anaikimbia. Alikuja nao kaikataa, kwa hiyo haina kazi. Ikiwezekana nipe niondoke nayo kwa sababu huna kazi nayo. Cha msingi kwanza, kuna nyingine alipotosha, nilikuwa nimesahau. Nakukumbusha. Jana alisoma 3:19 Qur'an kwamba inna dina inda Allah al-Islam, kwamba kwa hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu. Akasema unaona neno haki kwenye mabano, nikumbuke hiyo hoja.
Nakumbuka.
Nataka niwakumbushe wasikilizaji wajue mimi niko makini. Sasa kwa nini na Sheikh Abdallah Farisi kwenye tafsiri yake akasema dini ya haki, wakati pale kwenye maandishi ya Kiarabu neno haki hakuna?
Okay.
Natoa majibu kabisa hapo.
Ndio.
Hii inasema hivi, naona kamera nyingine inazimwa. Inasema hivi,
Haina shida. Dakika moja imeisha, tuendelee.
Qur'ani sura ya 9 aya ya 33. Anasema nasema huwallazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha almushrikun walau karaha alkafirun. Nasoma kwa tafsiri The Noble Quran aliyokimbia leo Ndacha. Kaja nayo kutoka Kenya, lakini leo hana kazi nayo. Anasema it is he who has sent his messenger Muhammad with a guidance of, anasema with a guidance and the religion of truth Islam. Kwa hiyo neno haki lipo kwenye matini, na ndio maana Sheikh Abdallah Faisi kule akaweka dini ya haki, kwa sababu kwenye huku kwenye matini lipo dini ya haki, wa dini ya haki liudhihirahu ala dini kulli. Kwa hiyo huyu alitaka ampotoe shehe hali ya kuwa kumbe mwenyewe ndio elimu hana. Kwa hiyo hoja ya msingi aliulizwa kuhusu dini, anasema dini ni imani tu. Dini anafuata mafundisho ya Yesu. Akawa hana dini mpaka sasa hivi amemaliza hana dini. Akasema sisi tunaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wakati kwenye ile andiko dakika mbili zimeisha.
Umemaliza. Umemaliza shehe wangu, muda wako. Nitakuja nikupe dakika moja kuaga, hutaongelea lolote. Utaongelea kwa ujumla kuhusu mdahalo na kuaga watu waliokuwa wanakutazama. Mwalimu Ndacha fundisha na wewe nitakupa moja kwa moja dakika
Haya.
Dakika ngapi?
3, kwamba dakika 2 utaongelea kuhusiana na somo tuliloliongea. Yaani hapa kama utajibu hoja utafanya nini dakika 2. Alafu dakika 1 utawaaga watu na kuongelea hiki chote tulichokifanya hapa.
Kwanza kitu ya kwanza mimi
Ngoja, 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 ngoja. Unaanza na sekunde 30. Anza.
Kwanza kitu ya kwanza MBOGO anasema ya kwamba nilitumia Qur'ani, tafsiri ya Noble Qur'ani ati na nimeikimbia, wakati ya kwamba mimi nimeitumia kama ilivyokuwa inatakikana kutumika, ya kwamba aya yenyewe inasema "All people of scripture Christians." Hoja yangu jana ilikuwa hiyo ya kwamba watu wa vitabu si Waislamu, ni Wakristo. Nimetumia. Ya pili ni ya kwamba leo MBOGO ameshindwa kuthibitisha ya kwamba miaka 4000 tangu kuuzwa kwa Yusufu Mpaka kuja Uislamu ni miaka 4000. Ameshindwa kutetea hilo tangu tulipoanza asubuhi. Baadaye alikataa maelezo hiyo, akasema nimeenda kwa maneno ya watu. Na mimi naendelea kusema ya kwamba Uislamu ni dini aliyoanzisha Muhammad, na alipoianzisha kutoka Yusufu hadi Muhammad ilikuwa miaka 4000 na hakukuwa na Uislamu. Ya pili, Muhammad akienda kwenye pango hakuwa Muislamu. Alitoka kwenye pango ndiye akaja kumsilimisha Hadija. Kwa hivyo alikuwa amemuoa Hadija ambaye alikuwa si Muislamu. Wakati leo hii Waislamu wanasema hawawezi kuoa asiyekuwa Muislamu. Wakati Muhammad alikuwa amemuoa Hadija ambaye si Muislamu. Wakati Muhammad naye akienda kwenye pango hakuwa Muislamu. Na leo hii hakuna ushahidi bado ya kwamba Muhammad alisilimishwa, kwa sababu akienda kwenye pango, kutoka kwenye pango akakuja kutangaza Uislamu. Sasa ile kitu ambaye ni ya kuzitua kabisa ni ya kwamba Muhammad mpaka shetani mwenyewe akamsilimisha. Katika ukurasa wa 20 katika kitabu kinaitwa Asili ya Majini inasema hivi, mwenyekiti, ni jambo la kutangaza sana kuona ya kwamba ati leo Mbogo bado ni Muislamu, wakati kitabu kama hiki cha Uislamu kinasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambaye shetani yako ndani. Kitabu hiki alikuwa ameniomba wakati alipokuja na hajakiguza tangu akuje. Tangu akuje kitabu hiki hajakiguza. Lakini ukurasa wa 31 katika kitabu hiki kinasema hivi. Kinasema hivi ninapoenda kumaliza. Katika ukurasa wake ni wa 31. Inasema hivi: wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai kuwa ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu, wala hawana kitabu ila Qur'an na hawana mtume ila Muhammad.
Umemaliza muda wako mwalimu, samani.
Asante, nimemaliza.
Umemaliza na naomba uwaage watu, waeleze kabisa tupo kwako hapa, tupo na Mbogo, tumekuja kwa lengo la dini. Dakika moja tu hapa, sekunde 30.
Asante. Mimi nimetoka nchi ya Kenya, nimekuja katika ardhi ya Tanzania. Tuko hapa Dar es Salaam, hii ni nyumba ya Masawe. Niko hapa katika nyumba ya Masawe, lakini tunaelekea kesho masaa ya jioni baada ya Sabato, tunaelekea katika eneo linaitwa Mbozi katika mkoa wa Songwe. Ndio tunaelekea, tuko na mkutano huko. Na niseme ya kwamba Mbogo na kutuma kwa walimu wa Kiislamu. Gaigai wewe unang'ang'ana. Mwaipopo amekimbia, Shafii amekimbia. Naomba mpange mkutano wa hadhara, mkutano mkubwa, watu wahudhurie, tuuzike Uislamu hapa Tanzania. Asanteni, Mungu awabariki wale mmefuatilia.
Mwalimu Mbogo, tumekuwa na kipindi kizuri, tumepata kujifunza, tumeenda kwa amani, tumemaliza. Mwenyezi Mungu anakuwa anatuongoza watu wake. Una dakika moja ya kuongea na watu.
Kwanza alisema kitabu hiki Ulimwengu wa Majini sijakisoma. Nataka aanze yeye. Kaanza kusoma yeye, lakini tunaona kwamba katika kusoma kwake ukurasa wa 6 pia hapo kwamba tunaamini kwamba kwa mujibu wa ukurasa wa 6 hapo anasema kabla ya kuja kitabu cha Qur'ani hapo kwamba majini walikuwa wakifata vitabu vya manabii waliotangulia kwa maana ya Taurati, Injili na vitabu vingine. Kwa mujibu ukurasa wa 6.
Imeandikwa hapo, imeandikwa hapo.
Hapa ndio ukurasa wa 6.
Okay.
Ukurasa wa 6. Hicho akaja nacho mwenyewe, ndio maana sikuisoma.
Cha majina. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanafuata nao hizo Injili.
Walikuwa wanafuata. Kitabu kingine hiki hapa nimekuja nacho mie hana.
Okay.
Kitabu hiki ambao kinasema ukurasa wa 102 unasema kwamba alizungumza hoja kwamba mtume alimsilimisha shetani. Shetani huyo hapa anaonekana alikuwa ni Mkristo. Anasema
Una sekunde 40.
na akazungumza ambaye jina lake shetani huyo aitwa Joji, akamnakinisha na akasema mimi, akakubali kuwa Muislamu, kwa maana hapo alikuwa akifundisha mafundisho ya Ukristo. Huyu ni jini, alikuwa Mkristo. Wanaosoma kitabu hiki hapa kinaitwa Kinga ya Mwanadamu dhidi ya Jini na Shetani, Alwiqayatul Insani min aljini wa Shaitani.
Kinaitwaje? Tutajie.
Kwa hiyo kitabu kipo hapa, jini huyo aliyosilimishwa alikuwa ni Mkristo.
Alikuwa Mkristo.
Kwa hiyo hoja msingi.
Tumalize, ongea na watu.
Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba muda kwa sababu hautoshi.
Wewe kuhusiana na kila kitu hapa tulichofanya.
Mimi nasema Ndacha, kwanza usinitume kwa wahadhiri.
Sawa.
Mimi mwenyewe hapa mimi nakusumbua tu. Wala hakuna sababu.
Sawa.
Huyu mimi hawezi kutangaza mdahalo na mimi, anatangaza na watu wengine. Na ndio maana mimi sikatai kitabu. Hapa alikuja na Injili ya Nyerere, lakini muda haukutosha sijaisoma. Kwa hiyo na nilikuja na vitabu vya maangamizi vingi tu, lakini kwa maadi mimi ninaahidi kwamba wewe ukija mdahalo na mimi, hiyo swala la walimu wengine usinitume mimi, ukitaka wapigie wenyewe. Kwa hiyo kama umeongea na kina Mwaipopo, hukuongea na mimi.
Sawa.
Wewe ongea na hao, mimi sikimbii. Ndio maana nimekufuata hapa kutoka Kigamboni mpaka Bunju hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kukutaka kukusukutua nikunyooshe. Mpaka leo hujazungumza dini yako ni ipi. Mimi nimethibitisha Ibrahimu alikuwa Muislamu na manabii wote walikuwa Waislamu. Kwa hiyo wewe umeungaunga maneno na bado jibu hujapata. Na kisha ukasema mnaamini imani ya kwamba jini alikuwa
Si ilikuwa dakika ngapi hiyo?
Ngoja maliza.
mapepo, anasema 3:11, na pepo wachafu walikuwa akisema, akilia kwa sauti alikuwa akisema Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo imani ya kusema Yesu mwana wa Mungu ni ya majini mashetani.
Ni kama amekula muda mwingi.
1:8.
Sawa, mimi nawashukuruni sana. Umetumia dakika nyingi, umetumia dakika 2, lakini umetumia dakika bado hujawaaga watu wako.
Ila sasa mimi nataka niwaage watu wangu. Niseme kwamba kwanza mimi nawaaminisha wasikilizaji, mimi siogopi hoja ya kitabu chochote. Na mimi nasema huyu asinitume si kwa hadhi. Mimi nasema akitaka mdahalo na mimi, kama wengine watashiriki tu. Ila yeye hawezi kupanga mdahalo na mimi kwa sababu kila kichochoro
Sikiliza Bogo.
Sawa.
atakachopita mimi nawaambia wasikilizaji.
Sikiliza Bogo. Sikiliza Bogo. Sikiliza Bogo.
Zamzam.
Mimi kwanza ni mgeni katika ardhi ya Tanzania.
Sawa.
Sawa.
Kwanza sijui viwanja, sijui nini.
Sawa.
Wewe ile kitu ambayo utafanya
Na.
Mpo mbele ya kamera hapa.
na kuomba uongee na Waislamu.
Sawa.
Ndio.
Uongee na Waislamu. Na kuomba kuweka mjadala na wewe. Watu wakiwa mashahidi Waislamu waje na Wakristo waje.
Sawa. Na.
Tuweke mada, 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 mada. Sitarudi Kenya na kuahidi.
Na. Sawa.
Panga na upange. Nikishamaliza mkutano Songwe, tuje tufanye mdahalo.
Na. Sawa. Na.
Mdahalo wa kuanzia mapema.
Sawa.
Siku kuja ile yenyu ya saa 10. Tunaanza mapema mpaka kieleweke.
Siku ngapi tufanye? Mimi natamani kama siku 7 naona nzima.
Hata kama ni wiki moja, wiki mzima.
Nzuri watu washibe.
Wiki mzima. Sasa mimi nakwambia kama kuna Waislamu, naomba urekodi.
Sawa, na rekodi.
Urekodi hili na liende kwa Waislamu.
Na.
Mikutano yote nimekuja hapa nimepanga mimi
Na.
Sawa.
kwa gharama zangu. Na sasa hivi mimi sina gharama, sina uwezo. Kama Waislamu wako na uwezo waweke mkutano, sitarudi Kenya, nitafanya debate mpaka imalizike.
Sawa.
Lakini gharama sina.
Sawa, tunashukuru sana.
Sasa labda mimi kwa maneno aliyozungumza Ndacha, kwanza mimi namkaribisha Tanzania, ni nchi yetu ya amani, na kwanza mimi niseme mimi uwezo wa kuandaa mkutano mimi kama mimi siwezi kigharama.
Ndio. Ndio. Kuna watazamaji huko wanasikia.
Isipokuwa Waislamu nadhani wanaona nitakachokifanya mimi ni kutaja namba yangu, wawasiliane na mimi, na kama wako tayari kuwezesha tuandae mkutano, kwa sababu ninachokusudia nishai kuandaa mkutano na Ndacha Mbagala.
Ndio. Sawa. Ndio.
Nadhani yeye anaamini kwamba mimi nikiamua kufanya jambo nafanya, na hata yeye pia alisaidia katika kuendesha ule mkutano.
Ndio. Ndio.
Lakini cha msingi ni kwamba ameshasema Ndacha hana uwezo kwa sasa hivi kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Kwa hiyo naomba wadau Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu, wa Kristo, kama mnaona mko tayari Mwalimu Ndacha asisafiri bila kufanya mjadala. Kwa hiyo mimi natangaza wazi, mimi niko tayari kufanya, na ikiwezekana tupate kibali cha siku 7.
Ndio.
Tupige hapo maandiko, sio kwa muda huu mchache. Cha msingi ninachowaomba Waislamu, namba yangu iliyopo hapo muiandike kwa waliokuwa ndani na nje, 0714 84 94 63, 0714 84 94 63. Kwa waliokuwa nje wataanza na plus 255 255 714 84 94 63. Kwa hiyo naomba Waislamu ambao mna uchungu na dini na mnahitaji kufikishiwa ujumbe, na lau kama Ndacha nisingekuja hapa baada ya dharura aliyoipata kina Mwaipopo na wenzake aliyokuwa nao, huenda angeona Waislamu tunaogopa. Kwa hiyo Waislamu leo, kwa hiyo nimeamua kusema hilo kwa sababu ili kwamba wasije akaona labda Ndacha amekuja alikuwa anaogopewa, na ndio maana nimemfuata huko alikofikia ni mbali, na mimi nimeamua kutoka tu kwa dharura, nikaamua kuja kwa ajili ili asije akaondoka akajiona ni mshindi, kwa sababu panga likikata migomba najiona ni kali, lakini kiingia kwenye mpingo linakwama.
Alishasema.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunahitaji pia kuandaa mkutano mkubwa wa heshima, wa amani, ili tuweze kujadiliana. Kwa hiyo Waislamu, mimi sina uwezo, mimi ni maskini kweli, ila maneno ya kuzungumza nayo, vitabu vipo, na hapa nilikuja na vitabu vichache. Kwa hiyo nawaomba Waislamu, Ndacha akiwepo hapa, tuandae mkutano, mtuwezeshe Waislamu mliokuwa nje, mliokuwa Tanzania. Hii dini watu wameisusa, mwisho wake tunaonekana sisi hatufanyi kazi ya dini, lakini sisi tunafanya, lakini wa kutuwezesha hawapo. Allah ni shahidi, nawaambia Waislamu na wananiona kwamba tayari sisi tunajitolea nafsi tuifanye kazi ya Allah, lakini uwezo wa kifedha kuandaa hatuwezi. Kwa hiyo nawaomba Waislamu ambao mnaniona, mnanitazama, mnasikia ujumbe huu, naomba mchangie ili tuweze kufanya mkutano. Tusiende haraka haraka kwa spidi kama tulienda nayo leo, kwa sababu tukiwa na siku 7 kila somo moja tutaliandaa kwa siku moja na litafundishwa mpaka lieleweke, ibakie mtu tu yeye mwenyewe.
Kwa hiyo nawakaribisha. Ndacha namkaribisha, nenda safari yako na Mwenyezi Mungu akusimamie. Uende salama, umalize shughuli zako salama. Mwenyezi Mungu akurudishe Dar es Salaam salama, na ikiwezekana kwa uwezo wa Allah tuandae mkutano huo tuufanye. Kwa hiyo nakutuma pia wewe wasimulizi kwamba ujumbe huu ufike kwa watu, na pia nakutuma wewe Ndacha kupitia chaneli yako hiyo ya nini inaitwaje?
Ndio. Sawa.
Hii channel yangu iko live.
Iko live ehe.
Biblia Nuru ya Dunia.
Kwa hiyo namba yangu nadhani wote wamesikia, walio ndani na nje, hata huko Kenya na sehemu nyingine.
Sawa.
Naomba tuandae huo mkutano. Kwa hiyo mimi nachukua dhamana hiyo kwamba niko tayari kuandaa mkutano. Pia nitawahusisha wahadhiri kama alivyodai niwafikishie. Nitawafikishia wale ambao watakubaliana na hilo watakuja. Nasema kwamba watakaokubaliana na hilo watakuja, ambao wako Tanzania au wako hapa Dar es Salaam na waliokuwa mikoani pia, kama wataweza kuja waje. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote kama Allah atajalia kupitia nyinyi wahisani Waislamu. Changieni, msichangie mipira tu, changieni na dini. Inshallah, baada ya kusema haya, mimi nimejitoa dhima, Allah shahidi, nimekuja mpaka huku, tangu nimeondoka huko mpaka nimefika huku, nimefika kwa dharura sana, kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwepo. Ndugu yetu katika Adam anasafiri, na angemwacha angeondoka, huenda pangechafuka hapa katikati, sababu wengi mlilaumu kwa nini Ndacha hajibiwi. Nikaamua kuja. Kwa hiyo ningemjibu angekuwepo, angekuwa hayupo mwenyewe, ingekuwa namuonea, kwa sababu mengine ingekuwa namsingizia, lakini mwenyewe alikuwepo na mmeona kilichotokea. Kwa hiyo cha msingi nawaomba Waislamu, endeleeni kuwa na moyo, endeleeni kutuamini kwenye kufanya kazi hiyo, na msichague wa kuchangia, maana wengine mnachagua majina.
Sasa.
Msichague wa kuchangia, msichague kwamba huyu ana jina gani, nyinyi changieni kwa ajili ya dini. Kwa hiyo pia mtahusisha na mimi, mtashirikiana na mimi katika kuandaa, na mimi nitawahusisha wahadhiri wengine pia ili wahudhurie. Sitafanya uchoyo. Mimi Ndacha peke yangu na mmudu. Lakini pia nitawashirikisha na watu wengine, kwa sababu hii dini ni dini ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja anayo haki ya kutangaza kwa nafasi yake.
Sawa.
Kwa hiyo Ndacha, mimi nakukaribisha katika hilo, mimi nimelipokea. Waislamu Mwenyezi Mungu akiwawezesha wakiandaa, basi na mimi nitakupa taarifa huko uliko, na labda utanipa namba yako unayoitumia kwa Tanzania, ili pia kama kuna majibu yoyote nitakupa taarifa ukiwa huko, na wewe ujiandae, ukija uje kikamilifu.
Sawa.
Naam.
Mwalimu na neno?
Hamna shida. Mimi nataka nipeane namba yangu ya Tanzania kwa wale ambao mnafuatilia mkiwa Tanzania na wale ambao wangetaka kunipigia ama kuniambia jambo lolote.
Sawa. Sawa.
Nataka niweze kupeana namba yangu ya Tanzania, namba yenye ambayo unaweza kunipata nayo hapa hapa Tanzania ni 0742 0336 385, 0742 036 na 385.
Ndio. Ndio.
Namba hiyo ni yangu kabisa, ukinipigia utanipata naye.
Sawa.
Asanteni na Mungu aweze kuwabariki.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ametuongoza salama.